Nafasi ambayo niko nao wakati huu
En thuolo mar rwako ja-injili.
ni nafasi ya kumkaribisha mwinjilisti.
Nawinjo kiwacho ne en jayalo.
Nilisikia wakisema ni mhubiri, hata kama litahubiriwa ama litafunzwa silifahamu.
Kata koro ibiro yale, kata ibiro puonje an akia. Gima an ang'eyo narwako ja-injili.
Jambo nalijua, namkaribisha mwinjilisti.
Asomo wach mondiki e Muma
Nimelisoma jambo limenakiliwa kwenye Agano.
ni ng'at madhi ir Nyasaye maduong' moloyo
Yule mtu anaenda mbele ya Mungu mkuu zaidi ili apate kurehemiwa.
mondo oyud resruok. Minwa notimo neno kowacho weche madongo ma Nyasaye otimo.
Mama yetu ameshuhudia akisema yale mambo makuu ambayo Mungu amemtendea.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ji wuok dhi ka juoke, ji wuok dhi e osiptende, e nyim dakteche madongo.
Watu watoka kwenda kwa waganga, watu waenda kwa masibitali, mbele ya madaktari wakuu.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Minwa nowacho chiero nyathi notamo daktari.
Huyo mama yetu wasema naye kutibu mtoto kashinda daktari.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kendo wasike ka ema ne laro kode nyathi gidwa mondo mi gineg.
Tena wadui wanang'ang'ana na mtoto ili apate kumuua.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ng'at madhi ir Nyasaye maduong' moloyo mondo oyud resruok.
Yule mtu anaenda mbele ya Mungu mkuu apate kurehemiwa.
Ang'o mibiro go kawuono chieng' Jumapil?
Leo umekuja nayo leo siku ya Jumapili,
Odiechieng' ma wendo mane ok ing'eyo ni biro chopo.
na siku gani ambayo kujua litatimia.
Ka ng'ama ong'eyo ni biro yudore e hema kokinyi onge.
Kama yule dhani utapatikana kwa ema, hakuna hakuna.
Yesu paki.
Asubuhi
Kawuono ibiro res ng'ato kuom wach ma
leo tarehemu kwa mtu kwa jambo lile kunaye
nikech an wach ma in go kod okinyi an akia.
jambo kunao asubuhi silifahamu.
Kata wasigu osemako ma gikete lakgi.
Hata walio wameshika keka kwa meno yao leo utatoa kwa meno yao nje leo.
Kawuono ibiro gol e lakgi oko. Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Jalo manyalo chiero ng'ama otho.
Yule anaweza fufua wafu aliyeaga.
Jolweny owuok kuom gik madongo.
Leo wamenena juu yale makuu.
Akia kibede kom to chunyi wuoyo nade?
Juu umeketi unaona na vipi?
E nyim jal manyalo reso ng'ato kama nitie.
Mbele ya yule kurehemu mtu mali yupo, haijalishi mambo iko vipi.
Ok odewore ni weche chal nade. Yesu opake.
Yesu asifiwe.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Iwuoyo nade e kom kama ibete?
Unaenda vipi kwa kiti ambalo umeketi?
Kose pod idwa nolosni kar winjo?
Unataka kutengeneza usikivu.
Janeno wuoyo.
Mchungaji amenena,
Jal maniko mong'eyo gima chando chunye.
yule anajua mambo ya faida nafsi yake, na anataka salio leo na asubuhi.
Ma chunye gombo mondo mi orese kawuono kod okinyi. Nikech wach Nyasaye ngima.
Neno la Mungu ni hai, leo cha jana, leo hii, hadi milele.
En achiel nyoro, tinende, manyaka chieng'. Kaka notimo chieng', kaka nochiero nyathi mama, e kaka obiro chiero nyaka kawuono.
Alivyotenda nyuma, alikuwa yule mama mtoto wake, atafua pia leo.
Yesu opake.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kata nyango omako riwe lake dhigo.
Hata mama ameshika wako alina, hata mameze baki mguu wake.
Kata osemuonyo dong' mana tiendene. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Winjo ni inyalo gol e lake.
Atatoa meno lake.
Okinyi ibiro gol jal moro.
Asubuhi mtu anatolewa, watendea mtu mali yupo, haijalishi afanana vipi.
Okinyi ibiro les ng'ato kama nitie. Ok odewore ni chalo nade. Los winjo gokinyi.
Tena asubuhi na asubuhi, watendea leo mtu mali yupo.
Ibiro res ng'ato kama nitie. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Glory. Yes.
Minwa wacho nokawo nyathine.
Mwetu asema akachukua mtoto wake, kabaki na Mungu wake, akitazama mtoto akaambia Mungu, leo hii
Odong' gi Nyasache. Ong'iyo nyathi. Owacho ne Nyasaye ni kawuono biro ng'ere ni nitie.
itajulikana upo.
Yesu opake.
Bwana Yesu asifiwe.
Biro ng'ere.
Litajulikana, itajulikana leo, watatoa mtu kwa Yesu.
Biro ng'ere kawuono. Biro gol ng'ato. Duong' odog ne Yesu. Iwuoyo nadi kod okinyi?
Unaona nini na asubuhi mbele ya Mungu aliye hai?
E nyim Nyasachwa mangima. Chunyi wuoyo nadi kuom wach ma in go?
Roho yako ana vipi kwa neno uko naye?
Koso ineno ka tek machalo nade?
Ama ni gumu kiasi gani?
Nikech onge gima tek matamo Nyasaye.
Hakuna kinachoshinda Mungu wetu.
Kaka nochiero ng'ama otho, kawuono biro chiero ng'ato.
Alifufua wafu, leo atafufua mtu, atafufua roho ya mtu, atamefungwa ngumu, leo utatoa.
Kawuono biro chiero chuny ng'ato. Kata obedo notwere matek, kawuono ibiro gony. Duong' odog ne Yesu.
Kwa Yesu.
Kawuono, kawuono ibiro gony ng'ato.
Leo hii, leo hii watafungua mtu.
Iwuoyo nadi e kom kama ibet?
Unaona vipi kwa kiti mahali umeketi?
E nyim jal manyalo reso ng'ato kama nitie.
Mbele ya yule mtu atakwambia mtu mahali yupo, ambaye anaona hivi, wewe roho yako inaona vipi?
Sama janeno wuoyo kamano, in to chunyi neno ang'o? Ma kawuono chunyi gombo mondo mi ogol oko.
Ambaye leo roho yako atakatolewe, kama watu wameshika, sema kuwa japo wamemeza, imebaki mguu wangu peke yake, itashika juu.
Kata koro wasigu osemako, iwacho niya, kata gisemuonyo, kata koro dong' mana tiendene, abiro mako koni. Kawuono abiro reso oko.
Leo nitakomboa nje, leo nitakomboa mtu.
Kawuono ibiro reso ng'ato. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu wa Yesu.
Wating'o bade korwako jo-injili.
Tuinue mikono tukimkaribisha.
Okinyi Jehova Nisi, nyingi mondo oyud duong'.
Nyasaye maber. Sir wachni.
Nying pawi maler Nyasaye.
Wako.
Ing'isri gi tekoni maduong'.
Onyesha uwezo wako kuu.
Erokamano ne wachni.
Asante kwa neno lako.
Duong' odog ne Nyasaye.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sifuni Yesu.
Agone Nyasaye erokamano
Shukrani kwa Mungu
ma tayari osewuoyo kodwa.
ambaye tayari ameshatunenea.
Muma wachona ni yie a kuom winjo.
Manake agano langu linasema ya kwamba imani inatoka kwa usikivu.
To Nyasaye ogwedh nyaminwano
Na Mungu abariki huyo dada yangu
kuom neno nyalo Nyasaye
kwa kuona uwezo wa Mungu
kendo yie mondo opognwa gima noneno.
na tena kwa kubali kutugawia kile ambayo aliona.
An wachno olima
Mimi hilo neno lake limenitembelea.
kendo ji lor.
Tena watu hakika wanashindana.
To Muma wacho ni ng'ama ok oyie ni wadgi oloye gi ber.
Na agano linasema yule asiyekubali mwenzie amemshinda na wema.
Ng'ato onego oyie ni wadgi oloye gi ber.
Mtu anastahili kubali ya kwamba mwenzako amekushinda na wema.
Oseneno Nyasaye.
Tayari ameshaona Mungu.
An ajawacho ni ng'ato ok nyal puonjo gima ok okale.
Mimi huwa nasema huwezi ukafundisha kile ambacho hujapitia.
Kidhi sekondari to japuonj Kiswahili en ng'ama nokale sekondari Kiswahili.
Ukienda shule ya upili, yule mwalimu wa Kiswahili ni yule ambaye alihitimu katika masomo ya Kiswahili.
Amen. Amen. Koro seche moko gik mikalego gin lesson ma kiny bende ipuonjo.
Kuna vitu ambavyo unapitia ni somo ambaye kesho wewe pia utayafunza.
Adwa nawuo mos
Nataka ninene tu kwa upole,
nikech thuolo ma kama ok athoro yudo kodu.
manake muda kama huu sikuwa napata na nyinyi.
Kendo ng'eny ji kawuono eka nenogi.
Manake wengi wa watu ndio leo nawaona.
To ka adwa naketh thuolono,
Sikuwa natamani niharibu hili fursa,
nikech samoro kendo ok wabi nenre mayot.
manake labda hatutaonekana kwa urahisi.
Ng'eyo Nyasaye
Kutambua Mungu
ok en mana neno hondene kende,
sio kuona tu miujiza wake, ni kujua njia zake.
en ng'eyo yore be. Israel noneno hondene,
Israeli kaona miujiza yake,
to Musa to nonyiso yore.
lakini Musa kaonyesha njia yake.
Koro ng'ama ong'eyo yo ong'e kaka dochop.
Yule ambaye anajua njia anajua vile atafika,
To ng'ama omi yath mosenyamo
na yule ambaye amepewa dawa ambaye tayari ishatafunwa atatambua hilo tawi ni nini.
okia ni obokeno en ang'o. Amen.
Amena.
Mary ng'at moro nowuok yo wuok chieng' kadhi podho chieng'.
Mary, kuna mtu ambaye alitoka kwa kuchomoza jua kuelekea kwa kutua jua.
Nowuotho wuotho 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 kodhi,
Alitembea hivi hivi akienda,
to po kodhiambo ochopone kapok ochopo kama odhiye.
akashtuka jioni kimemfikia kama hajafika mahali anaenda.
To paro mondo omany dala moro machiegni kanyo obuore.
Alikumbuka kutafuta boma lingine karibu hapo ili aingie.
Koro kodhi e dalani to jogo otame donjo.
Alipoingia pale alishindwa kukaribishwa.
Ochako odhi e dalani to jogo otame donjo.
Kuingia kwingine tena akakatazwa.
To go hodi e dala moro.
Alibisha hodi kwa boma lingine.
To nwang' ka wuon dalano en jadhoho.
Akapata mwenye hilo boma alikuwa na ukoma.
Ng'ama lwetene nigi adhonde madwa chot.
Yule ambaye vidole vyake viko na vidonda ambaye inataka kukatika pamoja na miguu zake.
Gi tiendene. To dak marach kabisa.
Alikuwa anaishi vibaya kabisa.
Koro jalni norwake.
Huyu mtu akamkaribisha.
Koro gi ng'ang'ana ma gitedo ma gichiemo.
Waling'ang'ana wakapika wakila.
Tayo nindo.
Baadaye akalala.
Kinyne ka piny oru,
Kesho ikipambazuka
to wuok mondo ochak kendo wuodhe.
akaondoka aanze tena safari yake.
To sama ne koro kowe kaka ng'ato kolimi to bende ikowo,
Kwa ile muda alikuwa anazindikishwa vile mtu akikutembelea sasa we pia utamzindikisha.
to kochopo e dho gate koro weye,
Akifika kwa lango kuu akimwacha,
to tero lwete mondo ogone oriti.
kampeleka mkono kumwambia gwaheri.
To sama noweye,
Wakati aliyamwacha kumtazama mikono, akapata hakika ukoma kimeisha, amepona.
to kong'iyo lwete, to nwang' ka dhoho orumo. Ochango. Amen.
Amena.
Sama jalno nowuok modhi,
Wakati huo mtu aliondoka na kuenda,
ne Nyasaye ogwedho jal manorwake cha.
Mungu alibariki yule ambaye alimkaribisha,
Ma gik moko nolokre.
Na vitu vikabadilika, manyumba yakajengwa, wakaweka lango, wakaweka ua, na boma sasa ni ya maana.
Ma udi oger, moket gate, moket fence, ma dala lich. Koro jalcha kinde moko nochako duogo.
Kuna wakati fulani huyo jamaa tena karudi,
Ma koro wuoth duoke kama noaye.
safari kinamregesha alikotoka.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
To opo ka kendo piny oiso ne area cha.
Alishtuka tena usiku likamfikia katika hiyo eneo.
Koro omanyo oneno ka kanyo to e area cha.
Anatafuta na anaona hakika hapo ndio hilo maeneo.
To gik moko change, koro ok ong'e ni mae dala manoninde cha.
Vitu vimebadilika, hatambui kama hakika ni boma ambayo alilala.
To penjo. To kone ni mane dala jal mane jadhoho cha.
Akauliza, akaambiwa hakika ndiyo boma ya yule mtu wa ukoma.
To paro mondo odonji.
Alitamani kuingia.
Kochopo to nwang' ka gate nitie mar chuma.
Kufika akapata kuna lango ya chuma, kuna mlinzi pia katika lango.
Askari be nitie gate. To otemo wuoyo gi askari
Alijaribu kunena na mlinzi
mondo oyiene odonj ng'ano ong'eyo.
apate kumruhusu aingie, manake anamtambua huyo.
To askari nodagi.
Askari alikataa.
Hawi maber kapok odhi,
Kwa bahati nzuri, kabla hajaondoka,
to oneno jalcha kawuok e ot maduong' oko oko.
anaona anamtoka katika lango nyumba kuu, anaondoka nje.
To koro dwaro mondo ogone jalcha koko.
Alitamani apaze sauti, akamwambia, wewe ni mimi aliyeingia kwa boma lako, ni mimi.
Okone ni, en an manorawo dalani cha. En an. Ae jalno obiro gi gate.
Baadaye huyo mtu akija karibu,
Koro jalni ochako mana wuoyo kode gi gate ka.
akaanza kumnenea tu hapo kwa lango,
Ok owacho kata na askari chande ni yawne.
akamwambia hata yule mlinzi mfungulie.
Kae okone ni kama dang' inindie onge.
Baadaye akamweleza mahali pa kulala, sasa hakuna nafasi hapa,
Nafas onge ka. Kama nitie nafas en mana kund rombe.
mahali palipo nafasi ni tu ni zizi la kondoo, na hata huwezi kaingia.
To be dang' ok idonj. Kae jalcha ochako wuoth.
Baadaye akaanza safari yake
To kogo kona ka daraja kanyo,
kupiga kona kama hapo kwa daraja, mtu pia anarudi anaingia,
jalcha be lokore dok. To neno ka dhoho oduogo e lwete.
anaona ukoma kimerejea mkononi, na akaanza kukimbia ila mkimbize yule.
Kae ochako ng'wech mondo olaw jalcha.
Ewe niitieni ule.
Luongnauru ng'ano. Ng'ano nodhi modhi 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 chuth.
Huyu akaenda akaenda akapotelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Oh. E piny Ruodh Nyasaye,
Katika nchi ya ufalme wa Mungu,
mwandu maduong' maloyo understanding onge.
mali kuu kuliko usikivu hakuna.
Amen.
Amina.
Achiel kuom gima ng'ato nyaka bedgo en winjo malong'o maler.
Moja kati ya kile ambacho unastahili uwe nacho ni usikivu nzuri.
Amen.
Amina.
Ondiki Jo-Efeso mar 2:1-7
Imeandikwa kwa Efeso 1 mstari ndogo 7
ni ne ok wayudo chuny mar bet mboro,
ya kwamba hatukupokea moyo ya kuwa na unyonge, ya uoga,
mar luoro, to ne wayudo chuny mar bedo joma nigi teko,
na tulipata moyo ya kuwa na mtu ako na nguvu, walio na upendo.
joma nigi hera. Dholuo wacho ni kendo jomoritre, to English to wacho ni sound mind.
Kijaluo inasema wale ambao wamejilinda, na Kiingereza kinasema hivyo.
Weche adek.
Maneno haya matatu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tiende ni gi paro maler.
Inamaanisha wazo takatifu.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
Joma nigi paro maler.
Walio na wazo takatifu, ile roho tuliyopokea.
Spirit mane wayudo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Joma nigi teko,
Walio na nguvu,
joma nigi hera, kendo joma nigi paro maler.
walio na upendo, tena walio na wazo safi.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Koro ka Nyasaye okeli kama onego iwinj wach Nyasaye.
Mungu akikuleta hivi unastahili usikize neno la Mungu.
Kendo an abiro wuoyo awuoya ma kata ka ji ok oywak to ji biro lamo, ji biro gone Nyasaye erokamano.
Kamano.
Mimi nitanena tu hata usipolia, na tutamshukuru Mungu.
Ok onego awach gik mayombi mok iwinj.
Haistahili nitamke yale ambayo yanakushinda ambayo usikii.
Amen.
Amina.
Samoro be ok onego iwar.
Saa zingine pia ustahili uweke ukue juu juu.
Onego ibed ng'ama onyono piny maber manyalo dhi.
Wastahili yule ambaye amekanyaga chini vizuri ambaye atasonga.
Nikech kata kiwinjo ka dhako wadu timo neno bang' koseware tinwang'o ni kara paw warruok ok en paw tugo, en paw lweny.
Ukisikia mwanamke mwenzie anatoa ushuhuda baada ya wokovu, utapata hakika wokovu ni uwanja wa vita, sio uwanja wa mchezo, ni ile uwanja wa vita.
Ok en playing ground. En battle ground. Kendo gik moko ikawo gi thuon ka jachien odagi.
Tena vitu vinanyakuliwa cha lazima kama shetani amekwamilia.
To an gima ang'eyo ni ler nigi dhamana ka mudho lil ti.
Mimi ninachokijua ya kwamba nuru ina thamana kama giza kimekuwa Tororo.
Ka ler nitie kama kata iketo ler, ler onge gi dhamana.
Kama kuna nuru hivi, uweke nuru hivi, hakuna thamana yake.
Emomiyo onge joma wuotho gi toch odiechieng'.
Ndio maana hamna mtu ambaye anatembea na tochi mchana.
Otieno to kila mtu dwa toch.
Usiku kila mtu anataka taa.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyiso ni kolore ahinya to mano e kama qualify mondo Nyasaye otiye.
Inamaanisha ikijifunga sana hapo ndio itakuwa kamili, sasa Mungu aifanye kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka wasigu lich saidi,
Kama madui wanajivuna sana,
mano e kama qualify mondo loch Nyasaye onenre saidi.
hapo ndio kuna hakikisho ya kwamba Mungu ajionyeshe kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nyasaye osewuoyo kodwa e thuolo matin masebirogo kani.
Mungu tayari ametuongelesha katika muda mchache ambaye nimekuja hapa.
Kendo an aneno ka Nyasaye ni process mar resi.
Tena mimi naona Mungu ako katika hatua ya kukusaidia.
Ka awinjo ka Samuel wacho ni kik ichari, an bende adwa nanuoni ni kik ichari.
Nikiona Samueli anasema kwamba usijadharau, hata nami nakurudia kwamba usijadharau.
Nikech kaka Nyasaye neni opogre kata kod kaka inenri.
Manake jinsi Mungu anavyokutazama ni tofauti we mwenyewe unavyojitazama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasach mama no e Nyasachi.
Mungu wa huyo mama ndiyo Mungu wako.
Yesu opak.
Amena.
To kirango wachne no tinwang'o ni gino ne ok otimre tap.
Na ukitazama hilo neno lake utapata kwamba haikutendeka kighafla.
En process.
Ni hatua.
Kata sama nyathi nochier, chuny ema noduogo.
Hata muda ambaye mtoto alifufuka, ni roho ndiyo ilirejea.
To nikech ringruok notho, ringruok ne dak pick up dichiel.
Manake mwili ilikufa. Mwili haingechukua kwa rahisi.
Amen.
Amina.
Kata obwongo ne dak ti dichiel. Nikech nosetho.
Hata ubongo haingefanya kazi, manake ilishakufa.
Chuny ema noduogo e ringruok motho.
Roho ndio iliregea katika mwili ambaye ilishakufa.
Koro emomiyo ng'ama nyoseng'e wuoth inyalo tat.
Yule ndiye alishajua kutembea anaweza tata.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mano e kaka Nyasaye tiyo.
Ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
Gima wuoro kode en kane oduoko chuny to modong' ne dak tame.
Ninachoshangaa na yeye kwamba aliporegesha moyo iliyobaki haitamshinda.
Amen. Ka Nyasaye ochako tich kuomi, kumodong' ok bi tame.
Amina. Mungu akianza kazi ndani yako iliyobaki haitamshinda.
Gik mineno inenogo mago kiny nobed history.
Unavyoona kwa sasa hivi itakuwa historia.
Kiny ibiro time e lela.
Kesho utashuhudia.
Amen.
Amina.
We bedo kodgi garaka.
Wacha kuwa nao na haraka.
Timna kodgi kaka lesson.
Wewe fanya kazi nao kama somo.
Mbelni duto mane ngimana.
Haya vilama zote ambazo ziko kwa maisha yangu, nitakuelezea jinsi ilivyokuwa.
Anyalo leri kaka ne gibedo. To ng'ama onge mbala, onge gi wach monyalo wacho.
Na yule ambaye hana alama hana jambo la kusema.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe. Dumo dumo.
Opak Ruoth.
Amina.
Onge gi wach monyalo wacho.
Hana jambo la kusema.
Kipenja ni mae niyudo kanye?
Ukiniuliza yule ulipokea wapi?
Anyisi ni mae nayudo kilawa matek madum mondo akal aora.
Nitakwambia ile nilikuwa nakimbizwa sana niruke mto.
To mae niyudo kanye?
Ili upata wapi?
Mae to nayudo kama.
Nilipata hivi.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
Onego wang'e dhano, to wang'e jachien, to wang'e Nyasaye.
Wastahili tutambue mwanadamu, tujue shetani na tujue Mungu.
Kendo onego ing'eri.
Tena wastahili ujijue.
Ok inyal ng'eyo Nyasaye kikieri.
Hauwezi ukatambua Mungu pasipo wewe kujijua.
To nya wachonu wach moro
Hilo niliwaambia jambo fulani ya kwamba kukua na umaarufu
ni success is a product of what you are becoming.
ni matokeo kwa kile ambayo utakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
Onge kaka dhako nyalo mako i to dong' korandere.
Hakuna vile mwanamke atatunga mimba na atabaki kama yeye ni mkonda.
Kaka gima nie iye dongo, e kaka obedo dongo.
Jinsi ilivyo ndani ya tumbo linakuwa, ndivyo yeye mwenyewe pia anakuwa.
Kaka Kristo dongo e iyi, e kaka environment mari chako change.
Jinsi Kristo anavyokuwa ndani yako, ndivyo eneo yako pia inaanza kuwa na mabadiliko.
Koro duty ma in go maduong' mondo kodhi manopidh e iyi odong.
Ile kazi unayokiubwa, mbegu iliyochimbwa ndani yako limee.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opak.
Amina.
Tae awacho ka wan e chokruok gotieno
Baadaye nikasema tukiwa kwa ushirika usiku ya kwamba chui ukifika mahali yupo, kuna harufu ambayo utasikia.
ni kwach kichopo kama entie, harufu ne miwinjo. Jomong'e mano ng'e ni sibuorno ni machiegni.
Wanaotambua hilo wajua kwamba huyo chui yuko karibu, ameingia mahali.
Osore kamoro. Kata diel manyuol kosepong' higni 2 kadhi mbele,
Ama yule mbuzi beberu akishakoma miaka 2 kusonga, ikifika mahali yupo, kuna uvundo wake utasikia.
kichopo e area ma entie, harufu ne miwinjo. Pinyruodh Nyasaye kani kuom ng'ato, amen, to wasigu winje.
Nchi ufalme wa Mungu ikiwa ndani ya mtu. Amena. Maadui wanasikia hii harufu.
Emomiyo wega wacho nang'iyo jirani ok dwara.
Ndio maana wacha kutamka mbona jirani anipendi.
Nitie harufu mowinjo ma ok more.
Kuna harufu wanasikia ambayo impendezi.
Amen. Wega penjo penjono.
Wacha kujiuliza hilo swali.
Kata gimomiyo landlord ok dwari e plode.
Ama mbona yule landlord hataki katika plot yake?
Harufu mar sirikal ma in go
Ila harufu ya serikali Ni kutengeneza maeneo yetu nzuri ili mbegu likue.
To nyachaka wacho bende.
Na nikasema tena, narudia manake wengine hawakuwepo.
Anuoyo nikech jomoko nyo onge. Ni koro wan ok wa struggle mondo kik watim richo.
Sisi hatung'ang'ani ili tusifanye dhambi.
Ok a struggle mondo kik agomb.
Sing'ang'ani sasa nikuwe nisikuwe na tamaa.
Anwang'ora ka ok agomb.
Nitapatikana mimi sina tamaa.
Nikech kaka dhako medo sudo machiegni gi chuore, e kaka osiepene machon mane chode, chunygi medo weye.
Manake jinsi mwanamke anazidi kusonga karibu na mumewe, ndivyo marafiki wake wa kale ambao walikuwa wanafanya usherati naye moyo wao inawaacha.
Donge kamano?
Si ndivyo?
Kaka omedo sudo machiegni gi chuore.
Anavyozidi kusonga karibu na mumewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Maromie kode koting'o nyathi moro ka, to moro be.
Akutana na yeye kama amebeba mtoto mwingine huko na mwingine huko.
Kata nyocha pod okasre ga kodi.
Hata kama alikuwa anatakasa nasi, wenzangu atakacha.
Omera chunye ya. Amen.
Amina.
Kaka ng'ato medo donjo matut kuom Nyasaye.
Anavyozidi kuingia kilindini sana kwa Mungu, amina,
Amen. E kaka mudho medo go oriti kadok kocha.
ndivyo giza lapiga kwa heri ikielekea upande ule.
Koro siri ok en kedo mondo kik atim richo.
Siri sio kupambana nisifanye dhambi.
Siri en mondo mi amed surrender.
Siri nizidi kusalimu amri, nijitolee sana.
Amed chiwra mang'eny. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nyoro to nya wacho niya,
Na jana nilisema hivi,
gol chido kuom fedha mondo jachwech ochwe ga agulu moro.
toa uchafu katika fedha ndio mfinyanzi atengeneze.
Ngeche 25 matindo 4 ok 3 manya wacho cha 4.
20, 25, 4.
Opaki Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Chido kigolo to Nyasaye chwe jal moro ma kata ibe biro rwenyi.
Uchafu ukitoa, Mungu ataumba mtu mwingine ambaye atakuchongesha.
Ma ka nyimege ni oneno to gipenji ni ma in nyathiwa.
Madada zako wakiona watajiuliza ni wewe dada yetu.
Ma ka nyuolani oneno to kata gitemo dhi kabilo.
Ukoo wako wakiona ati wajaribu kwenda kwa mganga, moto linawaka.
To mach ema liel. Kiluongi besen mar pi mondo oking ga accident.
Wakirudi katika bisheni ya maji, ndio wakukinge upate ajali, moto linawaka kwa bisheni.
Mach ema liel e besen. Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu kwa mfalme.
Yesu opaki. Koluonge kiyo mondo mi oki.
Ukiitwa katika kio ili ukinge, moto linawaka pale kwa kio.
Mach ema liel e kiyo. Agulu moro ma remb dalau kia.
Kuna chungu chingine ambaye damu ya kwenda itambui.
To mokwongo nyaka igol chido.
Lazima utoe uchafu, lazima ujitakaze.
Nyaka ipuodhori. Amen.
Amen.
An gi mumbe adek madwa nalergo wach moro matin.
Mimi nina magano matatu, nataka nieleze jambo kidogo na umakinike na mimi ili tusonge.
To imakinika koda mondo wadhiyo. Wabiro lamo Nyasaye. Nikech Nyasaye to nitie.
Tutaabudu Mungu, manake Mungu yupo.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
Tadwa napong' chunyi kod ng'eyo.
Nataka nijaze roho yako na kujua, manake neno la Mungu ni utakatifu.
Nikech wach Nyasaye en ler. Kopong'o chuny ng'ato ler ni chuny ng'ato.
Ikijaza roho ya mtu kuna nuru
To ka ler orieny e chuny ng'ato to mudho a.
na nuru liking'aa katika roho ya mtu giza linatoweka.
Nikech ndiko wacho ni ogandana githo nikech kia.
Maanake agano lasema ya kwamba taifa langu wanaangamia sababu ya kutojua, ndio maana wanafariki.
Kia emomiyo githo. Amen.
Amen.
Nyocha nang'iso osiepna moro.
Nilikuwa naambia rafiki yangu fulani akija pale nyumbani, nikamwambia unasikia mtumishi wa Mungu, kuna mtu aliingia katika barafu ile ya deep freezer.
Kobiro e ot kacha. Takone ni winjo ng'at Nyasaye. Jal moro nodonjo e fridge mar deep freezer. Deep freezer donge mang'ich saidi cha.
Deep freezer ndiyo baridi kabisa, ambayo inafanya vitu zingine zinakuwa jiwe.
Maloko gik mang'ich gi deep. Donge? Deep freezer.
Deep freezer.
Deep freezer.
Deep freezer.
Odonjo. Kokia.
Aliingia asipojua, akashtuka lango kimeingia na yale makubwa ya magari ilijifunga na nje.
To po ka dhoodno olorre. Moko madongo mag geche ka. Olorre go oko. Koro chunye owachone niya, atho.
Basi roho yake ikamwambia nakufa.
Amen.
Amen.
Atho.
Nakufa.
To kara mowacho ka notho ni, gini ok no on.
Kumbe anachosema nakufa, hii kitu haiko, ni baridi tu jinsi ni kawaida.
Ong'ich ang'icha kaka gima ng'ich ga. Ng'ano notho.
Alikufa.
Gima nonege ok en ng'ich mar deep freezer.
Kilichomua sio baridi ya ile deep freezer, ni ujuaji wake.
En ng'eyone. Amen.
Amen.
Ng'eyone notime nade?
Kujua kwake ndilimuua, ndilimuua.
Ema nonege. Mano e subject madwa nawuoye.
Hilo ndio somo nataka ni kila ambaye inaitwa wazo.
Gimiluongo ni paro. Dhano gin ji adek.
Binadamu ni watatu.
Ng'at achiel kaka koro ineno jalokona.
Mmoja unavyoona mtafsiri wangu.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
Jo Thesalonika dwa pogonwagi.
Watesalonika wataka kutugawia
5 matindo 23.
5 mstari ndogo 23.
Adwa ni soma soma piyo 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 wadhi.
Soma haraka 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 hivi twende.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ne ok wayudo chuny mar bet jongoche.
Hatukupata moyo wa kuwa waoga.
To ne wayudo chuny mar bet joma nigi teko.
Tulipata moyo wa kufanya watu wako na nguvu.
Amen.
Amina.
Joma nigi hera.
Walio na upendo,
To kendo joma nigi sound mind.
tena walio na akili timamu.
Nyiso ni
Inamaanisha akili lazima liwe timamu.
Nyaka bed maler. Ka paro ok ler, Nyasaye dak ti.
Kama wazo halisi sio safi, hakika Mungu hawezi fanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kendo adwa nawach ni kawuono ni warruok itimo didek.
Nikueleze siku ya leo, wokovu ni mara tatu.
Warruok itimo e sehemu tatu
Wokovu linagawa katika sehemu tatu ya mwanadamu.
mar dhano. Nyasaye waro dhano ringruoge kuom chan kod tuoche.
Mungu anaokoa mwanadamu mwili wake kwa uponyaji na magonjwa.
Mano deliverance mokwongo.
Hilo ni ufufuo wa kwanza.
Nyasaye waro dhano chunye kuom lwet jochiende.
Mungu anakomboa mwanadamu roho yake kwa mikono ya mapepo.
Spirits mopong' mopagawae.
Haya viatu za moyo ambayo zinapagawa.
Nyasaye waro obwongo dhano from being ruled by senses.
Mungu anaokoa ubongo wa mwanadamu kwa yale ambayo anatawaliwa na akili.
Amen.
Amina.
Na mwili.
Na mwili.
Yesu opaki.
Amina.
Kamoro odong', gino complete.
Ingine ikibaki, hiyo kitu sio kamili.
Owacho nang'o jasomo?
Linasemaje msomaji?
Nyasach kwe owuon mondo opuodhu chuth,
Mungu amani na watakaze kabisa,
kendo orit chunyu,
tena alinde roho yenu, maisha yenu na mwili yenu.
ngimau gi ringreu
Amen.
Amina.
Som, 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 som.
Soma, soma.
obed kare chuth.
Opak Yesu.
Liwe safi kabisa. Amina.
Nyasach kwe owuon mondo opuodhu chuth.
Mungu wa amani na watakaze kabisa.
Amen.
Amina.
Complete.
Kabisa.
Chuth.
Kabisa.
Owuon opuodhu chuth.
Yeye mwenyewe atakaze kabisa.
Oritu, orit ringreu, orit chunyu, ngimau kod ringreu.
Awalinde, alinde mwili wenu, alinde roho yenu, maisha yenu na mwili wenu.
Kuonde adekgo.
Haya sehemu mitatu.
Yesu opaki.
Amina.
Koro gimiluongo ni ngima no ema kisungu luongo ni soul.
Unaoitwa uzima inaitwa moyo.
Dholuo ing'e nitie gik moko ma dholuo ok wach maber. Emomiyo inwang'o ka jaikonzo yie gin ariyo.
Kuna vitu ambaye Kijaluo haitamki vizuri.
Nitie yie mar muumini, waumini believers, to nitie yie mar faith.
Kuna ile ya kuamini, wale ambao wanaamini, na kuna imani Kijaluo haijawatenganisha.
Dholuo ok opogogi. Yesu opaki.
Amen.
Nitie believing to nitie faith.
Kuna ile kuamini na kuna imani, ni tofauti.
Gipogore. Yesu opaki.
Amen.
Gimiluongo ni ngimauno iluongo ni soul.
Kinayoitwa maisha yenu inaitwa roho.
Opak Ruodhwa.
Amen.
En ema oting'o kama iluongo ni obwongo.
Ni mahali ambayo kinaitwa ubongo.
Amen.
Amen.
Paro.
Ni mawazo.
Common center mar headquarter mar del duto.
Ile kikao kikuu ya mwili mzima.
Gimoro amora matimre e dendi, center ni ka.
Chochote kinachotendeka kwa mwili yako, unaona nyoka inapeleka ujumbe kwa ubongo,
Wang'i neno thuol, to tero message no obwongo. To obwongo tero ne dhok, to dhok koni thuol.
na ubongo linapeleka kinywa, inatamka nyoka, na mwili inatoroka.
To tielo ringo. Amen.
Amen.
Communication no duto te wuok e obwongo.
Haya mawasiliano yote yanatoka katika ubongo.
Oting'o leche man kod kilometers mang'eny maringo e del ka te.
Imebeba mishipa inayo mizani mizito sana, inakimbia katika mwili mzima.
Mano miluongo ni soul.
Hilo linaitwa roho.
En wanyalo nene bwasieme nene ka.
Twaweza ona tuseme liko hapa.
Koro eka wan kod ringruogni ma en ot ma spirit odakie.
Na ndiposa tuko na hili mwili ambaye ni nyumba ambayo roho inaishi.
Ma in iwuon idakie, mano ok en ga in ma waneno ni.
We mwenyewe unaishi, sio wewe ambao tunaona.
Emomiyo kata kitho sani to wawacho ni ringre ng'ane oter city.
Ndio maana ukifa leo tunasema mwili wa fulani imepeleka katika chumba cha makafani.
Ringre. Ok ng'ane oter city.
Sio kwamba fulani amepelekwa makafani.
Ringre ng'ane oter city.
Mwili wa fulani amepelekwa makafani.
Nyiso ni mae mineno ni mae ok en in.
Inamaanisha unaoonekana sio wewe.
Yesu opaki.
Amen.
Ma iye cha miluongo ni spirit ma cannot be located cha mache in.
Ule wa ndani ambaye sionekana, ambaye hawezi julikana nao ni wewe.
En yamo.
Yeye ni upepo.
En ema Nyasaye nodwoko no mama cha.
Ndio Mungu karejesha ule mama.
En koa to kata masinde mag daktari onge gima ditim.
Akiondoka hata mashine ya madaktari hakuna kile ambayo itatenda.
MRI be ok nene.
Hata ile kiroho imuoni na hata pumzi haimuoni.
X-ray be dak nene. En ema Muma luonge ni dhano ma iye.
Ndio agano linahitaji mwanadamu wa ndani.
En emiware.
Ndio inakombolewa.
En be ema kidhi kajuoga tiluonge.
Ukienda kwa mganga linaitwa.
In in Nairobi ka, to ng'ato nalego thurwa, to dhi ni ajuoga mondo onegi.
Wewe uko hapa mjini Nairobi, mtu yuko kule leo kwetu na amekwenda kwa mganga ili uwawe, anaitwa.
Tiluonge, mobi manene kochal kodi jaikonzo.
Akija aonekana fanana na mtu wa Ikonzo, na muulize ni huyu, anakuja na vazi lako, na wewe uko Nairobi.
Mapenje ni mae en, kendo biro gi lepigi, to in in Nairobi. Kae titimo ne juok.
Kama unatendea uchawi, unapata Nairobi unaumwa na kichwa.
Tiwinjo Nairobi ka wiyi bari. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To mara noring kodi Mama Lucy.
Labda utoroshwe kule Mama Lucy, mara Kenyatta, umekufa.
To mara ni Kenyatta. To mara ni tho. Mane kaka gino tiyo.
Ndivyo kinafanya kazi, ni roho.
En chuny. Amen.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Opak Ruoth.
Amen.
Pak jatelo.
Amina.
Amen.
Amina.
Paro iwaro.
Wazo linakombolewa.
Paro nyaka war.
Wazo lazima ikombolewe.
Wan wawacho ga ni Yesu war chunya jaricho.
Twasema Yesu nikomboe moyo ni mtenda dhambi.
Ang'o momiyo Ken wadhi e kanisa pile ka pile bang' kosewarwa dak wabed abeda?
Mbona Ken tuenda ushirika kila wasiku, mbona tusiketi tu?
Wadhi mondo olok pachwa.
Tunaenda pale wazo libadilishwe.
Ok inyal loko ng'ato kok iloko pache.
Huwezi badilisha mtu pasipobadilisha wazo lake.
Yesu opaki.
Amen.
Kendo kata mana sikundegi, gima gitimo maduong' en loko pach nyithindo.
Hata haya shuleni wanachofanya kikuu sana ni kubadilisha wazo la watoto.
Be mwachulo pesa mang'eny malich go.
Ndio tunalipia haya karo mingi sana.
Iloko pachi.
Wazo la badilishwa.
Igolo memory machon.
Inatolewa ile wazo ya kale, inawekwa wazo mpya.
Tiketo memory manyien. Ijaneno koda.
We ni shahidi nami, umekombolewa nami pia, tena mnaniita mhubiri.
Nowari to be owara. Kendo uluonga ni jayalo. Ting'e ka thum oywak aywaka ma disco matanga ma jirani.
Wajua mziki tu ya disco matanga ya jirani mpaka kupambazuke, kama inaimba soko wingi ama inda, hata nikombolewe.
Ma nyaka piny oru. Kawero sogo winyo. Kata inda. To kata owara. Kiny ka idho gari adhi town.
Nikipanda gari nikienda mjini, nitapata inda hata nikatae ama nikubali.
Tabiro winjo ka inda weri ita. Makata dagi. Makata yie. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nyiso ni gima ng'ato winjo, gima ng'ato neno.
Inamaanisha unayosikia, unachokiona, amen, inaingia kwa ubongo wako.
Amen. Donjo e obwongone. To gima ng'ato paro saidi, obedo gino.
Kile wawaza sana inakuwa yeye ni yule.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Obedo gino.
Utakuwa ni hiyo kitu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kendo paro ok niga nono.
Tena wazo haikwangi bure.
Paro pok obedo ga empty.
Wazi ijai baki bure.
Paro en highway maduong'.
Wazo ni ile mteremko mkubwa.
Kendo adwa nawachni, nitie yore ariyo mag lamo Nyasaye.
Tena nikueleze, kuna njia miwili ya kuabudu Mungu.
Amen.
Amina.
Jaikonzo.
Mtu wa Ikonzo.
Wach en paro moful.
Neno ni jambo ambayo wazo ambayo kimeelezwa.
Amen.
Amen.
To paro en wach maringo mapok oful.
Na wazo ni kile neno kinakimbia ambayo haijatajwa.
Wach.
Neno kile ambayo nimesema ndio kinakimbia kwa akili zangu.
Gima wacho e gima ringo e obwongona. Amen.
Amen.
Wach en paro moful.
Neno ni wazo ambayo haijatajwa, na wazo ni jambo ambaye haijatajwa.
To paro en wach mapok oful. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Paro nyaka war.
Wazo lazima likombolewe.
Ka paro ok owar.
Kama wazo haijakombolewa, amen,
Amen. To paro biro ywayi maduoki kono.
wazo litakuvuruta likurudishe kule.
Adwa nawach ni onge gima dhano nyalo timo mok okalo e pache.
Nataka nikueleze, hamna kitu ambacho utatenda bila kupitia wazoni.
Kendo wachweyo ngimawa gi pachwa.
Tunaumba maisha yetu kwa wazo yetu.
Kendo awachni, gik mineno inenogo gin product mag pachi.
Tena nikwambie, yale vitu unavyoziona ni mazao ya wazo lako.
Ni mazao ya wazo lako. Asante sana.
Ni mazao ya wazo lako. Asante sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Koro sama wapuonjre wach Nyasaye,
Wakati tunafundishana neno la Mungu,
to wachalo joma replace memory.
ni kana kwamba tunaweka katika wazo letu.
Ka ng'ato nigi simu, to simeno oting'o thumbe ma secular,
Mtu akiwa na rununu, hiyo rununu yako linabeba miziki ya kidunia ambayo ishasema haya, hataki kusikiza haya, anafanya vipi?
thumbe mag pinygi ma asewacho ka, to kodwa winjo thumbego, otimo nang'o? Emena.
Amina.
Odhi delete gi, kae replace gi gi kwaya.
Anaenda nazifuta, anaziweka na zile za kwaya.
Gima puonjo wach Nyasaye timo, odelete paro machon, to oketo paro mar Nyasaye.
Ile fundisho la Mungu latenda, anafuta wazo la kale, weka wazo la Mungu.
Koro ichako paro kaka Nyasaye paro.
Waanza kuanza jinsi Mungu anavyowaza.
Ta ichako wuoyo kuomi kaka Nyasaye wuoyo kuomi.
Naanza kunena kwako jinsi Mungu anavyonena kwako.
Mae kaka Nyasaye wuoyo kuomi.
Ndivyo Mungu anavyonena juu yako, sio vile unavyowaza.
Ok kaka iparo. Duong' odog ne Ruodhwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Koro gimiluongo ni ringruok, gimiluongo ni ringruok, ok en body nani duto.
Kile kinaitwa mwili, kinachoitwa mwili, si mwili wangu mzima wote, ni yale ambayo ni senses 5.
Gin senses abich. Amen.
Amina.
Emwang'eyogo.
Ndio tunajua nayo.
To pile ka pile yie kedo kod ng'eyo.
Kila siku imani inapambana kujua.
Daktache ne tiyo gi ng'eyogi.
Daktari alikuwa anapambana kujua kwao.
Amen.
Amen.
Emomiyo ne giikre kod formalin gidwa chuo nyathino nikech ging'eyo ka ang' nochang.
Ndio maana walijiandaa na dawa, nataka kumdunga nao, maana waliona kwamba hatapona.
Ng'eyo niga e obwongo.
Wao ujuaji liko katika ubongo.
Ang'eyo nade ni koth ochwe e town?
Natambua vipi ya kwamba mvua kimenyesha mjini?
Ang'eyo nikech awinjo ng'ama oa e town owacho.
Ni koth ochwe.
Najua manake anayetoka mjini ameniambia mvua kimenyesha.
Ang'eyo nade ni irwako law marachar?
Natambua vipi kwamba unavaa ile nguo nyeupe?
Ang'eyo nikech aneno ni irwako law marachar.
Najua manake nimeona umevaa nguo nyeupe.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
Ang'eyo nade ni chak ni magi chak?
Tatambua vipi hili ni maziwa?
Ang'eyo nikech glass nyisa ni gin pi motimo marachar.
Natambua manake glasi inaonyesha kwamba ni maji nyeupe.
Ringruok nyalo nyisi ni mae chak, lakini ringruok dak nyisi ni sum ni chagni.
Mwili itakuonyesha kwamba hili ni maziwa. Haiwezi kukwambia kimwili kwamba sumu limetiliwa katika hilo glasi.
Mano fwenyruok ema nyalo nyisi.
Ni ufunuo tu itakueleza.
Koro nitie ng'eyo mabiro gi fwenyruok,
Kuna ujuaji ambaye inakuja na ufunuo,
to nitie ng'eyo mabiro gi ringruok.
na kunaye kujua ambaye inakuja kimwili.
Akia napuonjo dho chi dier jo. Yesu opak.
Sijui kama anafundisha lugha gani.
Opak Ruodhwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kawuono wan kar tiegruok.
Tuko mahali pa kuelimika.
Mbalariany. Wach ni mbalariany.
Lile chuo kikuu. Sema chuo kikuu.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech ndiko wacho Jakob ni wach Nyasaye ok kony kuom puonjo kende to konyo nyaka kuom tiego.
Maana yake andiko nasema isaidie tu kwa neno wanaoelimishwa wako katika chuo kikuu, mahali pa kuelimisha pa juu.
To gitiego gin joma ni mbalariany. Kar tiegruok mamalo. Koro jo primary un ang'e kawuono an ua nono to hapu ber.
Watu wa msingi mtaondoka bure, lakini mna bahati nzuri.
Opak Yesu.
Amena.
Opak Ruodhwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Eva.
Eva.
Onge laboratory kata scientific computer manyalo nyisowa na accident rito ng'ato Nakuru.
Hakuna kitu kipita ambaye itatuonyesha kwamba kuna ajali ambayo inakungojea pale Nakuru.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
To ng'eyo mar fwenyruok nyalo nyisi ni gari midhi idho ni we idho, accident dhi yude Nakuru.
Lakini kujua ya kujua inaweza kuambia kwamba ili gari usiabiri, maanake kuna ajali pale Nakuru.
Koro ok inyal pimo ng'eyo ma spiritual kod ng'eyo mar senses.
Huwezi kalinganisha ile kujua ya kiroho na ile ya kimwili.
To ere kaka ng'eyo ma spiritual biro?
Jua wapi jinsi ya kujua ya kiroho kinakuja?
Ng'eyo mar fwenyruok biro ka wach Nyasaye obedo gi loch e wi obwongowa.
Kujua ya kiroho kinakuja kama neno la Mungu litakuwa na mamlaka juu ya ubongo wetu.
Kendo yie biro ka wach obedo gi loch e wi paro gi parruok.
Tena kujua inakuja kama neno la Mungu limekuwa na mamlaka juu ya wazo na kujiwaza.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nikech kiwinjo mama cha tiwinjo ka jariyo ne wuoyo kode.
Ukihisi mama, kuna watu wawili walikuwa wanamzungumza.
Wena daktache kande.
Achana na madaktari.
Gimoro be ne wuoyo ga kode ni nyathini osetho.
Kuna kitu ulikuwa unaambia ndani yake kwa mtoto ashafariki.
Donge owacho ga kamano.
Si alikuwa anasema hivyo?
To gimoro be wacho ne ga ni lam Nyasaye.
Kuna kitu namwambia kwamba abudu Mungu.
Ni dibedie gi yie matin kata ka koth kaldari.
Waweza kuwa na imani kidogo kama mbegu ya haradali.
Ji ariyo ne wuoyo kode.
Na wawili wananena naye.
Opak Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Moro mar ringruok to moro mar roho.
Ingine ni wa kimwili, ingine ni wa kiroho.
Paro nyaka war.
Wazo lazima likombolewe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To paro ok war kiwacho ni Yesu war pacha.
Wazo likombolewe, ukitaja Yesu nikomboe wazo.
Paro iwaro kirwako gima nyien.
Wazo la kombolewa kikaribisha kipya.
Ajapime niya.
Huwa nailinganisha hivi.
Amen.
Amina.
Ka ng'ato okawo pi moolo e ndoo,
Mtu achukue maji na iweke kwa ndoo na ijaze ndoo.
mopong'o ndoo. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Tayo nyume e kidi.
Baadaye aitumbukize jiwe.
Tang'o matimore?
Nini kinatokea?
Pi pukore.
Maji yanamwagika.
Kaka omedo nyumo kidi, e kaka pi medo pukore.
Anavyozidi kutumbukiza jiwe ndivyo maji yanazidi kumwagika.
Kaka omedo nyumo kidi, e kaka pi medo pukore.
Anavyozidi kutumbukiza ndivyo maji yanazidi kumwagika.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaka wach Nyasaye medo donjo,
Jinsi neno la Mungu lazidi kuingia
e kaka weche mag mudho medo a.
ndivyo vya giza vyatoweka.
Koro ok iwach ni puodha.
Au seme ya kwamba nitakaze.
Imedo winjo kendo winjo.
Wazidi kusikia na kusikia.
Imedo rwako wach Nyasaye.
Wazidi karibisha neno la Mungu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka ng'ato odonjo e od kong'o, to bilo kong'o dak mi omer.
Mtakiingia kwa chumba cha pombe na kuonja pombe haitafanya alewe.
Kaka omedo madho kong'o, kaka omedo madho kong'o, e kaka kong'o medo bedo gi loch e ngimane.
Anavyozidi kunywa pombe, anavyozidi kunywa pombe ndivyo na pombe inakuwa na ushindi juu yake.
Obiro po ka koro owuoyo kaka kowuoga, owuoyo kaka kong'o ema wuoyo.
Atashtuka nena siku anaongea, anena jinsi pombe ananena.
Obiro po ka koro wuotho kaka kong'o wuotho, owuotho kaka kong'o ema dwaro.
Atashtuka anatembea asivyotaka, anatembea jinsi pombe ataka.
En odwaro dhi ka, to kong'o to kele koni.
Atakaenda huko, peleka huko.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Koro wach mondo odonji.
Basi jambo liingie
Ma wach chak bedo gi utawala.
na jambo liwe na utawala na jambo liwe na ushindi ndani ya vitu ambavyo unavyotambua.
Ma wach bed gi loch ewi gik ming'eyo. Amen.
Amina.
Nyaka sani jomoko osewar.
Mpaka sasa hivi wengine washakombolewa.
Ting'e paro machon nyise ka pok oware.
Wazo la kale linamwambia hujakombolewa, ashakombolewa.
Osega ware. To paro machon nyise ga ni ng'e pok owari.
Ila wazo la kale linamwambia hujakombolewa, bado hujakombolewa.
Pok owari. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To mano emomiyo pod oluongo ga warruok.
Na ndio maana bado yaita wokovu.
Ka chutho oseware.
Hakika zaidi ashakombolewa.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu mfalme
Inene.
Tunaona?
Nikech otiyo gi senses. Otiyo gi gimoneno.
Manake anatumia kimwili kwa kila anaona.
Ing'e niya.
Wajua hivi.
Yesu opak.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Ng'at ringruok ok nyal neno Nyasaye.
Mtu wa kimwili hawezi kaona Mungu.
Be ok onyal moro Nyasaye.
Hatawezi pendeza Mungu.
Ng'at ringruok.
Mtu wa kimwili anayetumia macho na ulimi na masikio na yale vimwili vyote ni ngumu.
Ng'ama tiyo gi wang'e, gi lewe, gi ite, gi senses ne. Otek nikech agoye mawinjo kotek.
Manake nimempiga nikahisi ni ngumu.
Isega temo dhi ting'o gimoro king'e ni idhi ting'e gi ngufu mang'eny tinwang' koyot.
Ushajaribu kubeba kitu kwa nguvu lakini unapata rahisi.
Nyiso ni wang'i owuondi nopek to ok opek.
Inamaanisha macho yako ilikudanganya ni rahisi lakini si nzito.
Mano ng'at ringruok.
Hilo mtu wa kimwili.
Duong' odog ne Ruoth.
Amen.
To mano be kaka ineno ga niwach mane nyimi notek, adwa wacho ni ok otek.
Na ndio maana unaona jambo iko mbele yako ni ngumu na kuambia sio ngumu.
Nyasaye nyalo nikech ka Nyasaye nyalo chiero nyathi motho.
Mungu anaweza, maana kama anaweza kufufua mtoto mfu.
Wach momiyo awuoyo ka an chien ka.
Nimenena nikiwa pale nyuma.
Akon ka motho inyalo duoko.
Nikasema kama aliyekufa utaregesha.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Utukufu kwa mfalme wetu.
Paro nyaka war.
Wazo lazima likombolewe.
Ka paro ok owar.
Kama wazo pasipokombolewa.
Iwinjo Eva?
Unasikia Eva?
Nyasaye nogolo Israel Misri.
Mungu akatoa na Israeli Misri.
To Misri ne ok owuok e pachgi.
Na Misri ikiondoka wazoni mwao.
Amen.
Amina.
Gineno gik madongo.
Waliona makubwa.
To ka gichopo e dho nam, to giparo Misri.
Walipofika ufuoni mwa bahari wakakumbuka Misri.
Musa, ikelowa ka mondo watho.
Musa, ukatuleta hapa tufe.
Jomoneno ka Misri olokre liete ni.
Waliona Misri ikawa makaburini wote.
Liel ni dala ka dala.
Makaburi iko katika kila boma.
Idwa ni opong'o nyaka State House.
Na vyura vimejaa mpaka ikulu.
Papni opong'o everywhere.
Na hizi vikajaa sehemu zote.
Gik moko tho nyaka dhok makayo nyaka punde makayo.
Vitu vya kufa mpaka ng'ombe yale kifungua mimba na punda wakafika ufuoni.
Gichopo e dho nam. Amen.
Amina.
They were so Misraized.
Walikuwa wale watu ambao wanahisi.
Amen.
Amen.
Misri nopong'o wigi.
Na Misri likajaa ubongoni mwao.
Amen.
Amen.
Paro nyaka war.
Wazo lazima likombolewe.
Nowar gi Misri.
Wao wacha ukombolewe kwa Misri.
To pachgi ne ok ogoli e Misri.
Lakini wazo halikutoka pale Misri.
Gionge Misri.
Hawako Misri.
To Misri ni pachgi.
Ila Umisri iko kwa wazo.
Yesu opaki.
Amen.
Chieng' moro nadhi kama nyathina some.
Siku moja nenda mahali kwa shule mtoto wangu anasoma.
I Parents Day.
Katika hiyo siku ya wazazi.
Yesu opaki.
Amen.
Oyudo ka jal moro mowar noseng'isa ni, "Ei jayalo.
Kuna mokole mwingine aliambia mhubiri, hiyo shule iko na ndovu.
Skundno otimo liech." Skul otimo ang'o?
Hiyo shule iko na ndovu.
Liech. Tiende nopek. Adier kidhi kuno tinwang'o ka pap opong' kod geche madongo dongo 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 mag matajiri.
Inamaanisha ni nzito. Hakika ukiona pale kwa uwanja utapata magari zimejaa na matajiri.
Koro nitie agreement moro mane jopuonj temo timo kod gi jonyuol to omed pesa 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 moko mang'eny. To ng'at moro ochung' kanyo ka ywagre.
Kuna maelewano mengine wakawa mtu akasema,
Tawinjo mana ka japuonj moro owacho ne ni dhier en mentality.
kuna mwalimu akamwambia kwamba ufukara ni wazo, ya kwamba ufukara liko kwa wazo.
Ni dhier ni paro. To donge nosega wari ga mikoka nool.
Sulisha kombolewa unasema au kukombolewa nusu.
Ne ok owari ga nus. Ndiko wacho ni nogologi gi fedha kod ang'o? Gi dhahabu.
Andiko linasema litolewa na pesa na dhahabu.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Onge gima nodong'.
Hamna kilichobaki, lakini wazo lako.
Lakini pachi. Yesu opaki.
Amen.
Pachi.
Wazo lako, wazo lako.
Pachi. Ing'en ka ng'ato ong'ega wuotho ka en pur.
Watambua ukijua kutembea ukiwa kiwete,
Wuon owang'e kata osechunge.
atakisha samisha
Onyalo nwang'ore kodok omol.
bado atarudi kutambaa, bado anatambaa.
Omol kendo. Thuth onge tiende.
Kiwete imo mkononi mwake, iko kwa wazo lake.
Thuth ni pache. Paro nyaka war.
Wazo lazima likombolewe.
Wawachni wach moro masieko.
Acha nikueleze jambo lingine,
Kawuono ayie.
Wawachni wach moro masieko.
acha nikueleze jambo rahisi.
Ondikie Mumba mar ariyo
Imeandikwa kwa Agano langu la pili
mar Mathayo 9 matindo 16.
ya Mathayo 9 mstari ndogo 16.
Yesu wacho wach moro kanyo.
Yesu anasema jambo lingine pale ya kwamba tufundishi yale ambayo hajatoa kwa agano.
Ok wapuonj gik mok wagolo e Muma. Amen.
Amina.
Wapuonjo gik mondiki.
Tunafundisha yale ambayo imenukuliwa.
Wasiro gima wapuonjo gi ndiko.
Tunahimiza tunachofundisha na andiko.
Mondo wathibitisha ni gima wawacho no Nyasaye ema owacho.
Tuthibitishe tunachosema Mungu ndiye amesema.
Kendo Yesu ema owacho.
Tena ni Yesu amesema.
Owacho nang'o?
Na imesema vipi?
Jasomo kisom piyo piyo wadhi.
Msomaji soma haraka tuende.
Onge ng'ama keto rabaw manyien kuom law moti.
Hakuna yule ambaye anaweka kiraka mpya kwa kile nguo nzee.
Nikech rabaw manyien jowo lawno,
Manake kiraka litakunja ililo nguo.
mi omedo yiech marach moloyo.
Inazidi kuraruka mbaya zaidi.
Wawewe part no gichalo. Yesu opaki.
Amina.
Mano duond Yesu Ruodhi.
Sauti ya Yesu mfalme wako.
Owuoyo kodgi niya, onge ng'ama kawo rabaw manyien,
Na nena naye hivi. Hakuna anayechukua kiraka mpya.
pach manyien.
Ile kiraka mpya.
Koro wapim gi leso ema
Bwana Yesu asifiwe.
Ing'eyo niya, ok ochuno ni nyaka idhi skul eka ing'e Kisungu.
Wajua hivi, si lazima uende shuleni ndio utambue Kizungu.
Amen.
Amen.
Sani kaka ineno ok idhi ga e skul ka an no.
Unavyoona hujasoma kama mimi.
Kiwuok kama wanyumi Amerka.
Ukiondoka hapa tukupeleke Marekani.
Wadhi adhiya to wanyumi Amerka.
Tukupeleke pale Marekani.
To kirango koni Kisungu.
Kitazama huku Kizungu.
Kirango koni Kisungu.
Tazama huku Kiingereza.
Kirango koni Kisungu.
Tazama huku Kiingereza.
Kirango koni Kisungu.
Tazama huku Kiingereza.
Ibiro wacho gi dhogo joluo michak wacho Kisungu.
Utanena Kijaluo mpaka utakiri Kizungu.
Kendo ibiro duogo kaka iwacho Kisungu maler ma kata an dak awach.
Unatamka Kiingereza safi hata siwezi sema.
Nikech environment mari.
Maanake eneo yako.
Yesu opaki.
Amina.
Opak Ruodhwa.
Amina.
Amen.
Amina.
Tiende nang'o?
Inamaanisha vipi?
Kidwa ni ibed ng'ama riek, mak osiep gi jomoloyi.
Ukitaka kuwa mtu mwingine, shika urafiki na wanaokushinda.
We mako osiep gi jomiloyo.
Acha kushika urafiki na wanaokushinda.
Pachgi biro ywayi chien.
Watakuvuta nyuma.
Amen.
Amina.
Kata iwarruok ka, we mako osiep gi ng'ama fail.
Hapa kuokoka. Wacha kushika urafiki na yule.
Mak osiep gi ng'ama ineno ka prosper.
Shika urafiki na yule mtu ambaye ana maendeleo.
Ma Nyasache ngima, ma Nyasache tiyo.
Mungu wake yofanya kazi.
Oloyi man gi gima iongego.
Anakushinda na kile ambayo huna.
To jalamo to opagawa ilamo.
Kama yeye mtombeze na kupagawa na kuomba.
Amen.
Amina. Hallelujah.
Wan gi jomoko ben thurwa ka.
Tuko na wengine hapa Beni hapa kwetu.
Ne wati kodgi Kirinyaga Road ing'eyo.
Tulikuwa tunafanya naye pale katika njia ya Kirinyaga.
Wakikuyu.
Wale wa Kikuyu.
Jogo gionge ga lowo.
Wale huwa hawana shamba.
Kendo inyuolo gi kaka gionge lowo.
Wanazaliwa kama hawana shamba.
Pawe ma man thurwa Konguja onge kuro.
Hapa kwetu kwa Ugunja hawako pale.
Koro gin inyuole anyuola nta.
Anazaliwa hivi,
To paro man kuome e obwongone tinwang'o ni ploti.
wazo iliyo ndani yake yuko ubongo wake inakuja plot, plot, nataka kununua plot.
Ploti. Nataka kununua ploti yangu. Plot. Pok otiyo.
Hata hajafanya kazi,
Koro kaka opayo mana niya.
hata kama anachonga miwa, anataka kununua plot.
To odwa nyiewo plot. Amen.
Amina, amina.
Amen. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kata uso mana mananas gi ndowo.
Hata nunua nazi na ndoo, anataka kununua plot, anajenga hiyo plot anaanza kusema.
To odwa nyiewo plot. Kendo ogero plodne e wiye. Kae ochako wache. Moko ne wadhi ga lamo gongoro.
Tulikuwa tunaomba na wengine pale juu.
Tiwinjo mana ploti, ploti, juzi nilinunua ploti yangu, ploti, ploti, ploti. Koro kiwuotho ga kodgi to ibiro po kichako wacho ang'o? Ploti, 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 ploti.
Kama ukitembea nao utaanza kutafuta ploti ploti.
To kaka iwacho ga ploti no, ok odewore msachi.
Jinsi unavyosema ploti, haijalishi mshahara wako.
Yesu opaki.
Amina.
Ok odewore misachi.
Haleluya. Haijalishi mshahara wako.
Nyasaye mondo omiyo yaw chunyi iwinj wach.
Na Mungu akufungue roho yako usikie hilo jambo.
Awinjo. To an gi example moro maber ahinya.
Nina hiyo ishara nzuri sana.
Wuoda modo wange ma opiyo.
Kijana wangu mwana wa pia hapa.
Yesu opaki.
Amina.
Ing'e ni jalni oketo aketa wiye morido wiye neno bet gi gari.
Amekaza tu akili mpaka anasema nakaa na gari.
Ing'e ni en ga gi gari.
Wajua kuna gari.
En ga gari.
Ako na gari.
Kendo mana wego cha noseuso monyiewo Nissan moro sani ka, to sani ni be kendo ibiro ka us tinwang' ka gari nitie, to rida rida wiye ne en gi gari moketi mentality ne neno en driving.
Ameweka tu kwa ubongo wake kwamba kuna gari mpaka ameamua ya kwamba yeye anaendesha gari.
Driving class. Yesu opaki. To kaka pachi osebet no, Nyasaye goyo yawo yore mamiyo nyalo maintain gari.
Jinsi wazo lake limekuwa, Mungu anafungua njia kuweka anaweka hiyo gari.
Klas ma intiere ema yawo ni yo.
Darasa mlimo linakufunulia njia.
Nikech ibiro chako pare level ma jogari pare.
Utaanza kufikiria katika hatua ambayo watu wa magari wanafikiria.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Opaki Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Samuel, Nyasaye ogwedhi.
Samueli, ubarikiwe na Mungu.
Mano e kaka Nyasaye tiyo.
Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi.
Nikech ok walam Nyasaye gi dhowa.
Hatuabudu Mungu na kinywa.
To highway materowa kuom Nyasaye saidi en pachwa.
Njia la kutupeleka kwa Mungu zaidi ni wazo.
Gimiparo ema biro timre ni ok gimileme.
Unachowaza nitakutendekea sile ambayo unaombea.
Kamano.
Wawachni.
Acha nikwambie.
Amen.
Amen.
Ondiki e Mumba mar adek.
Imeandikwa kwa agano langu la tatu.
E ngeche ka Suleman ng'ama riek wuoyo.
Kwa Methali Sulemani mhekima kinena 23 mstari ndogo 7.
23 matindo 7. Nikech kaka ng'ato oparo e kaka obet.
Sababu jinsi mtu anavyowaza ndivyo linakuwa.
Yesu opaki.
Amen.
Amina.
Kaka ng'ato oparo e kaka otimre nade.
Obet.
Unavyowaza ndivyo inavyokuwa.
Kamano.
Eka kobet.
Wena misachi gi tiji.
Achilia mshahara wako na kazi yako.
Kaka iparo e kaka itimri nade.
Unavyofikiria ndivyo inavyokuwa.
Wan gi jomoko mok osomo.
Kuna watu ambao hawajasoma.
Awacho ga nang'o?
Nasema vipi?
Ka dhano omako ich mar liech,
Kama umetunga mwanadamu ile mimba ya ndovu,
obiro nyuol ma kata ibiro timo operation liech biro wuok.
atazaa kama atafanyiwa upasuaji ndovu litatoka.
If you can conceive it, you Can give birth to it.
Kama utaitungia mimba lazima utaizalia.
Kinyalo mako ichno, ibiro nyuole.
Kama unaweza tungia hicho mimba lazima utaizaa.
Kamano.
Yesu pa.
Nyaka owuog.
Koro luwre ni idwa mako ich mar ang'o?
Tajulikana itaushinda mimba ya nini? Amina.
Amen.
Amina.
Luwre ni idwa mako ich mar ang'o?
Itajulikana utakushika mimba la nini?
Yesu pa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kata ka nigolo ga mia mia sadaka to kibiro kae tineno jogi golo mbao 10, mbao 10. Kokitang' to jogi biro ywayi michak golo mbao 10.
Hata kama ulikuwa unatoa 100 100, lakini ukija hapo unatoa watu wanatoa 20 20.
To sama itimo kamano iduoko klasi klasgi.
Wakati unafanya hivyo, regesha darasa lako kwa darasa lao.
Giywayi, giywayi, giywayi.
Wanakuvuruta, wanakuvuruta, wanakuvuruta.
Ibiro dak kaka odak.
Utaishi jinsi anavyoishi.
Ibiro chandri molo kata kaka ochando.
Utateseka hata zaidi anavyoteseka.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amina.
Donge wan gi miere moko miwache Kizungu?
Kuna maboma ambayo wananena Kiingereza.
Be nyithindo go ipuonjo Kizungu?
Hawa watoto wanafundishwa Kiingereza.
Odhi ga e skul kong'e Kizungu.
Anaenda shuleni akishajua Kiingereza.
Nikech environment mare wacho Kizungu.
Manake eneo lake linatamka Kizungu.
Yesu paki.
Amen.
Odhi ga e skul kong'e Kizungu.
Anaenda shuleni akishajua Kiingereza.
Koro gini nyiso ni kata joma ng'ato budho go mata.
Wale ambao unakaa nayo sasa inajalisha watu ambao unakaa nao.
Joma ibudho ka. Iwinjo ka ng'ato wacho ni ok adwa neni gi nyathi ng'ane.
Sitaki nikuone na mtoto fulani.
Ok ni nyathi ng'ane no, ok ni nyathini jakuo, to nyathi cha jakuo.
Si kwamba mtoto wako ni mwizi. Ule mtoto ni mwizi.
Ting'eni ji cha biro pagawae.
Ya kwamba hiyo kitu itampagawa.
Obiro winjo weche ng'acha, to chako paro kaka ng'acha timo, to nikech kaka ng'ato paro e kaka otimo, obiro chako timo kaka ng'acha timo.
Atachukua maneno ya haya. Anaanza kuwaza jinsi anavyotenda. Maana jinsi unavyowaza unafanya, ataanza kutenda jinsi anavyotenda.
Amen.
Amen.
Nyocha nawuoyo gi Nyaboro.
Juzi nilikuwa nanena na binti wa Boro.
Akone ni to Nyaboro, ang'o tamou loko ohala un joma omako?
Naambia binti wa Boro, mbona msibadilishe biashara nyinyi wa Oktoba?
Ang'o tamou loko ohala?
Mbona msifanye biashara?
Tokona ni ng'at moro ni kia nondikega kocha.
Mtu mwingine amemwajiri kule.
Tapenje ni iparo ni pogruok manie kindi gi ng'ano en?
Kati yako na huyo mtu gani?
In dak ibed gi mari mindik ji.
Huwezi kaa na yako na waandike watu.
Yesu opaki.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Aneno kokona bang'e lakini tiende ni pache pod ng'ise.
Inamaanisha wazo lake linamwambia anaweza kaajiriwa tu bado.
Amen. Ne ni inyalo mana time nade? Inyalo mana ndike. Yesu opaki.
Amina.
Par gima duong' moloyi nikech ok in midwa timo, Nyasaye madwa timo.
Kumbuka kikubwa zaidi yako, maana sio unatenda, ni Mungu atatenda.
Yesu opaki.
Amen.
Amina.
Par gima duong'.
Kumbuka kilicho kikubwa.
Amen.
Kamano.
Wuod Owanga nawacho nadwa gero ot.
Mwana wangu alisema nitajenga nyumba hata nikifa.
Ma kata katho, to odno wacho ni macha komondi.
Yes.
Lengo nasema ule ni Komondi.
Od cha ni ka ng'ano komondi.
Nasema Komondi, Komondi, Komondi.
Macha komondi. Macha komondi. Biro timo nena kata katho.
Yes.
Nitatoa shule yangu hata nikifa.
Yesu opaki.
Amen.
Sifiwe.
Kendo ok awach awacha.
Hata sisemi tu.
Ok awach awacha.
Sisemi tu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ing'e kuma chogo aga e ich?
Wajua mahali mfupa linatoka tumboni?
Ng'ama ong'eyo?
Nani anatambua?
Nyasaye.
Ni Mungu.
Amen.
Amina.
Dhako tije mana mako ich.
Mwanamke kazi yake ni kutunga mimba.
To nya wacho ni ng'ama komako ich dak ichol manyuol.
Nilisema yule asiyetunga mimba huwezi kumsaidia na azae.
Nyasaye dak timni gima ok ichweyo.
Mungu hawezi kukutendea kila usichokiumba.
To wawachni.
Acha nikwambie.
Yesu opaki.
Amina.
Penj joma osegedo.
Uliza wale ambao washajenga.
Obiro nyisi ni nokwongo gedo e chuny i pache.
Takwambia alitangulia kujenga wazoni.
Moneno nyaka sketch mar odno.
Na akatafuta mpaka ile mchoro wa hilo nyumba.
Ong'e kata ni dhoot ni ka, dhoot ni ka, dhoot ni ka, dhoot ni ka. Koro en mong'iso fundi odno ni ang'o?
Lango liko hapa hapa.
Wiye.
E pache.
Anaonyesha fundi hilo. Amina.
Osegere e pache aming'a. Tayo ridre e chunye.
Akishajenga kwa wazo sana, anapatikana rohoni.
To koseridre e chunye, to ochako wuok e dhoge.
Kisha teremka rohoni, naanza kutoka kinywa.
Tiwinjo kochako fule.
Anaanza kutaja, nataka kujenga, nataka kujenga, nataka kujenga.
Adwa gedo, adwa gedo, adwa gedo. To owuok e paro, to owuok e wach. To owuok e wach to ogik e ot mineno.
Inatoka kwa wazo, inatoka kwa neno, inafika kwa jumba, inaonekana.
Opaki Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Amina.
Kata mana richo chakre e paro.
Hata dhambi linaanza kwa wazo.
Ema ng'ato chako time logic.
Mtu anaanza kufanya usherati.
Amen.
Amina.
Pok o approach kata mosero.
Hajaenda hata kutongoza.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To chako paro gigo e pache.
Anaanza kuwaza haya kwa wazo.
En gi paro molil, mochido.
Ako na wazo machafu. Ile machafu.
To gima ng'ato paro ng'ato nyaka tim.
Unachokiwaza lazima utende.
Amen.
Amina.
Kata kiparo ga ni ibiro tho.
Hata ukiwaza utakufa.
Adwa wacho ni kata wadhi mana ilamo mwaduog mwaket tiendewa gi lwetewa e wiyi.
Hata tuende tuombe kushika na tuweke, utakufa.
Ibiro tho. Yesu opaki.
Amina.
Nikech kaka ng'ato oparo, duokne kaka obet.
Maana unavyozidi kuwaza na ndio inakuwa hivyo.
Wachne kaka obet.
Sema inapokuwa hivyo.
Kaka ng'ato oparo
Unavyozidi kuwaza
e kaka obet.
ndivyo linakuwa.
Yesu opaki.
Amina.
Amen.
Amina.
Pachi chal magnet.
Wazo lako ni kama magnet.
Oywayo ni gik moko.
Inakuvurutia vitu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Oywayo ni gik moko.
Inakuvurutia vitu.
Koro kata nyo waloko chunyi.
Hata kama tulibadilisha moyo wako, Ukakombolewa, wazo lako labaki Misri.
Muweyo. To pachi pod odong' Misri. Be emomiyo pod idong' kin kuma intie.
Ndio maana unasalia mahali upo.
Gik mineno e ngimagi gin picha mineno e pachi.
Unavyoona kwa maisha yako haya ni picha unavyoona wazoni.
Wapimni maber.
Acha nikueleze, sijui kama unanipata.
Akia ni winja. Be wan kodi?
Tuko na wewe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Ruodhwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Ruodhwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kachung' e kiyo e mbele mira kama.
Nikisimama kwa kioo, mbele ya kioo hivi, Bwana Yesu asifiwe, na nione kama nywele kimechakaa, nikachukua kichana na chanelio kwa kioo ama huyu
Yesu opaki. Taneno ka wiya ojany. Takawo chanu. Achano mani mira kosema. Eh? Tini timo ga nang'o?
wewe wafanya vipi?
Ichano ga mani mira. In ikedo ga gi gik mineno.
Unachanelio kwa kioo, unapambana vitu ambavyo unaona, unachokiona vyatoka hapa.
To gik mineno go wuok ka. Yesu opaki.
Amina.
Mae michano.
Ili ndio unayochana, ukichana nywele hii tena kile kimecha.
Kichano ma, tibiro neno ka macho chanre.
Amina.
Yesu opaki.
Amen.
Koro awacho nang'o?
Nasema nini?
Manie mira en gik matimore.
Iliyo kwa kioo ndio vitu ambavyo vinatendeka.
Tuoche, dhier, ywagruok, ang'o achiedh nade, mago ni mira.
Magonjwa, ufukara, mara kulia, majuto, hayo viko kwa picha.
Gino ok inyal loko mani mira.
Huwezi kubadilisha hayo.
Mae miloko.
Hii ndio inabadilika.
Lok pachi.
Badilisha wazo.
Yesu opaki.
Amen.
To mani mira biro lokre.
Na iliyo kwa kioo itabadilika.
Glory.
To mani mira biro lokre.
Iliyo kwa kioo kitabadilika.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu kwa mfalme wetu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amina.
Tibukri abuka kichaka chaka wacho weche madongo kuomi.
Naanza tu kutamka makubwa ndani yako.
An a nyathi tajiri.
Mimi ni mtoto wa tajiri.
Baba en Nyasaye mamalo chuth.
Babangu ndiye aliye juu zaidi.
Chandruok kod dhier oserumo.
Shida na mateso zameisha.
Angima.
Niko zima.
Osewara. Ang'o mopong' gi Roho Maler?
Shakombolewa. Nimejazwa Roho Mtakatifu.
Anyathi singruok.
Mimi ni mtoto wa agano.
An gik matimo joka ng'ane kitima.
Ninavyotenda kwa kina fulani haitanipata.
Un joka ng'ane.
Nyinyi wa kina fulani.
Ramogi ok atim.
Mimi kitamaduni sifanyi.
To koso un utim Ramogi?
Kama mtafanya kitamaduni, mimi taifa fulani.
An oganda machielo. An nyakwar Ibrahim.
Mimi mjukuu wa Ibrahimu.
An ok an nyakwar dalani.
Mimi sio mjukuu wa hili boma.
Yesu opaki.
Tukufu kwa Yesu.
Amen.
Amina.
Ok nabed wich.
Mimi sitakuwa mkia, nitakuwa mkichwa.
Ok nabed it. Abiro bedo wich. An atek.
Mimi aliye ndani yako ni nguvu.
Nikech jal mane iya tek. An ok anya.
Mimi sio mnyonge.
Abiro nyuolo nyithind singruok.
Nitazaa watoto wa agano.
Ok abi nyuolo jokong'o.
Sitakuwa walevi.
Yesu opaki.
Haleluya.
Ichako wacho weche madongo e ngimani.
Kwanza kutamka makubwa kwa maisha yako.
Nikech kaka ng'ato paro be kaka owacho.
Maanake unavyowaza ndivyo unavyotamka.
Kaka ng'ato paro e kaka owacho.
Unavyowaza ndivyo unavyotamka.
Janyuol ema chako ga nyathi nying.
Mzazi ndiye anaanzisha mtoto jina.
Kisechako luongo nyithindi ni magi, ji biro luongo gi ni magi.
Ukianza kuwataja haya, watu watawataja haya.
Amen. Kisechako luongo chuori ni ma, e kaka obiro bedo ma.
Ukianza kuita mume wako huyu, ndiye atakuwa huyu.
Kaka iparo ga norach no e kaka omedo rach.
Unavyofikiria ni mbaya ndivyo inakuwa mbaya.
Kilemo nobed maber.
Ukimwambia kuwa mzuri, unaanza kuwa mbaya.
Ka iparo nobed norach. Gimileme ema timre.
Unachokiona kinatendeka, unachokiwaza kinatendeka.
Gimiparo ema timore. Nikech kaka ng'ato oparo, e kaka obet.
Inakuwa jinsi unavyowaza ndivyo inakuwa.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu kwa mfalme wetu,
Amen.
Duong' odog ne jatelo.
Kamano.
tukufu kwa kiongozi.
Kawuono ibiro par luok parowa.
Leo somo zetu zitasafishwa na liwe mpya.
Mabed manyien. Jorumi wacho.
Warumi wasema,
Lokreuru ka paro iluoko bedo manyien.
badilisheni wazo likisafishwa liwe mpya.
Yesu opaki.
Amen.
Kwa Yesu.
Tiende ni paro onego bed manyien.
Inamaanisha wazo linastahili liwe mpya.
Ka chuny osedar Misri, to paro be onego dar owuog Misri.
Wazo likihama Misri, na wazo lihama liondoke
Yes.
Ka paro ni koro kocha,
Misri.
Yeah, yeah.
Wazo likiwa korokocho, moyo liwe nguruburu.
to chuny ni buru buru. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Omera iduogo koro kocho.
Wenzangu, utarejea korokocho,
Iduogo.
Iduogo koro kocho.
utarudi korokocho.
Eh.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Ruodhwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Onego Nyasaye mi winj wachno kaka winji.
Mungu anasema akupe ili usikivu jinsi unavyosikia.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu kwa mfalme wetu.
Nya wacho nabiro mondo awuo kuom gima iluongo ni dongo.
Nilisema nikuje nene kwa kitu ambacho inaitwa kukua.
Yesu opaki.
Amen.
Amen.
To nyaka obwongo kara dongo.
Mpaka lazima ubongo likue.
Obwongo dongo gi gik ma irwako e iye.
Ubongo linakuwa na vitu ambavyo vinaingizwa.
Emomiyo kiriyo ga e odi ka ji dichuo dhi tich king'iyo Afro Cinema.
Ndio maana ukishinda kwako ukitazama tu runinga, yale sinema ambayo watu wanalambana na wanabusiana, utafanya hata
Joma nyodhore gi joma dwanyore. Luongo ibiro timore makata idagi. Nikech gino en Afro Cinema e TV.
maana hilo kitu ni sinema tu kwa runinga.
To kodonjo e spirit mari to en teko.
Ukirudi kwa kiroho yako ni nguvu.
Kuon en chiemo ka en e mesa.
Chakula ni zima ikiwa kwa meza.
To kodonjo e ich wuod Owande to en ang'o? Teko.
Ikiingia tumboni nguvu, sima ni chakula liwe mezani.
Kuon en chiemo ka en ang'o? To kodonjo, to kata iloro, tiwinjo ka en teko.
Ikiingia na kitu unapata ni nguvu.
To teko tiyo.
Nguvu inafanya kazi.
Gik minenogo, ka gidonjo e iyi, gin energy, gin teko.
Unavyoona likiingia tumboni mwako ni nguvu, ni nguvu.
Yesu opaki.
Haleluya!
Opak Ruodhwa.
Yesu asifiwe.
Gibiro tiyo.
Litafanya kazi.
Ibiro chodo ma kata Obiro.
Na haya rununu ambayo yalikuja.
Jomoko ng'iyo gik modwanyore mochido molil moti.
Wanatazama yale ambayo yamechafuka, ambayo ni kizee.
Winjo ka lili mawendo, haleluya, wuod nyuoma, lili mawendo.
Haleluya, haleluya.
Yesu kong'iyogi to wacho niya, jogi paka gi dhogi to chunygi bor ko.
Yesu akiwatazama anasema ananisifu tu na kinywa lakini roho ni mbali kwangu.
Chunye ni Koinange.
Moyo wake iko pale Koinange, lakini kichwa amefunga kitambaa.
Wiye to otweyo otamba. Wiye to otweyo otamba.
Kichwa amefunga kitambaa.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu kwa mfalme, tukufu kwa kiongozi, tukufu kwa Emmanuel.
Duong' odog ne jatelo. Duong' odog ne Manuel. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Winjo nyiminena matindo.
Nasikia madada yangu wadogo.
Mak osiep gi ng'ama bright.
Shika urafiki na yule ambaye ni mwerevu.
Amen.
Amina.
Ng'ama ineno kadhi.
Yule ambaye unaona anaenda, sio yule ambaye amekwama kwa msongamano.
Ok ng'ama omoko e jam. Gari mane jam.
Yule gari iko kwa msongamano, kama gari yako inafuata.
Ka gachi luwo, omera onge kama idhiye.
Wenzangu, hamna mahali unaenda.
Gari mobedo e parking, kiriembo ga ichomo e gachi, onge kama idhiye.
Yule ambaye amepakiwa, unaelekea ukapika pale, hakuna mahali unaenda.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu kwa mfalme.
Yesu opaki.
Tukufu kwa mfalme.
Ndiko wacho, kisomo Jo-Efeso 3 matindo 17.
Andiko lasema ukisoma Efeso 3 mstari ndogo 17.
Nemomiyo awacho ni wach ni kalamo kuom Ruoth.
Na ndio maana nasema hili jambo nikikana kwa mfalme.
Ni kik uwuoth kaka joma ok oyie wuotho.
Usitembee kama sio kutembea.
Paro manono.
Na wazo bure.
Empty mind.
Ni wazo bure.
Amen.
Amina.
Nairobi ka, kinwang'o plot ma empty, nyaka inwang' kowitie wi guogi,
Hapa Nairobi ukipata plot ambayo iko wazi, utapata vichwa vya mbwa uko pale na yale vya mtoto, vitu vichafu.
pampers, gik molil. Ng'ama pache nono, ma pache onge wach, en kata jirande, koselemo moywak, to biro ng'ogo ang'oga sewage iye.
Yule ambaye ana wazo tu, wazo halina kitu, hata jirani yake akishaomba na kulia, anakuja na mwagilia uchafu ndani yake.
Kata mana jolemo molal mane iye kata.
Hata wao washirika ambao wametokea pale, anaondoka hivi ashamshika mkono, anaanza kumelezea vya dini.
Owuok awoka ni to osemako lwete, to chako pimo ne weche dini. Wawachni, iwinjo, ka dhiang' onyuol, to ka biero lwar ni Eva to odwa nocham biero.
Acha nikueleze, nasikia kama ng'ombe amezaa, kama konde kimeanguka hivi chini, nataka kula, na wanajua kile kakikula hilo konde litakuwa na maziwa.
To joma riek ong'eyo ni ka dhiang' ochamo biero to ok obed gi chak. Gweno korochore e nyuol to ok otoch.
Kuku akikuwa mbaya kwa kutaga hata taka.
Wan gi joma nochako maber to ne girochore.
Kuna wale walianza vizuri lakini wakawa mbaya.
Nikech ne gidhi gimako osiep kod joma okwamo.
Walienda wakashika urafiki na watu wamekwama.
Joma jochiende mag din ogo kambi igi.
Wale ambao mashirati mapepo ya majini yamepiga kambi na ikawashika.
Mano ogagogi. Mothirno tin kanyo onge gimoneno. En gi neno achiel mane oneno sama nodonjo.
Akadidimia pale na kitu anaona. Shuhuda moja alivyoingia alipoona.
Kae nolokre mochamo biero.
Akabadilisha akakula konde.
Apako Jehova.
Amina.
Apako Yesu.
Nasifu Yesu.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ndiko wacho niya, ka chakruok ochakre, to jomoko nochako moparo.
Andiko lasema kama mwanzo kimeanzwa. Wengine wakaanza tena kwa wazo.
Giwacho ni wawang'o mtafari mondo wager ohinga.
Wakasema tuchome mtafari tujenge mnara.
To wach mamora e Muma no ken, ni sama ne giparo mondo giger ohinga, to Nyasaye to noneno e polo kohinga orumo.
Kinachonipendeza kwa ile agano tena, walivyokumbuka hivi wajenge mnara, Mungu akaona hakika mnara kimeisha.
Nyasaye noneno kotimre nade?
Mungu aliona kimeisha.
Tiende ni gima ng'ato oparo, gino osechweyo biro timore.
Inamaanisha unachokiwaza ashaumba kitatendeka.
Kamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Gimiparo aming'a.
Unachokiwaza sana, mtu ni ile unachokiwaza sana.
Ng'ato en gima ng'ato paro aming'a. Man is what he thinks about all day long.
Mwanadamu ni kile ambacho anakumbuka kwa wakati wote.
Gimiparo aming'a no.
Unachokiwaza sana.
Temomiyo wan jomowar.
Na ndio maana sisi waokole,
Nyasaye ok dwar ni wapar kuom hali wa.
Mungu hataki tuwaze kwa hali yetu.
Aparo kuom tuo mane ngimana.
Ninavyowaza kwa ugonjwa iliyo ndani yangu, naijenga na mpa mbolea, naijenga na mpa mbolea.
Agere amiye manyiwa. Agere amiye manyiwa. Pok ochako luongo luoro.
Anaanza kuita uoga, uoga limekuja, naambia nasikia utakufa.
Luoro osebiro. Okona ni ng'e ni ibiro tho. Kaeto abiro po kachako paro tho.
Baadaye naanza kuwaza kifo.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu kwa mfalme.
To gima ng'ato paro ema timrene.
Unachokiwaza ndio kinatendeka.
Yesu opaki.
Tukufu kwa Yesu.
Gol memory machon.
Ondoa wazo ya kale, hebu ifute, safisha na damu la Yesu.
Delete. Luoke gi remb Yesu. Kaw Mumbi.
Chukua agano, weka kwa simu lako hapo, Yes.
Ket e simi kanyo. Winj yalo.
Sikia mahubiri, acha usherati.
We neno chode. Yaye. Amen. Amen. Yes.
Amina.
Glory. Come on.
Haleluya. Mano in wuora. Nyasaye awinji.
Nyaka un nyithindo matindo.
Hata enyi watoto wachanga, acha kushika urafiki na muovu.
We mako osiep gi ng'ama rach. Atakubagawa hiyo tabia yake.
Obiro pogi timneno.
We mako osiep, we bet e desk gi nyathi mofuwo.
Acha kukaa kwa dawati na yule mtoto mpumbavu.
Donge kata jomoko somo be bende nigi mwandu.
Tasema hata wale ambao hawajasoma kuna mali.
Gino donjo e mentality ni. Ibed ichako wacho ni abiro mana dhi tedo, donge jomoko kosomo to dhi tedo ni joma beyo temie.
Ataikuwa katika wazo lako. Utasema nitaenda tu kuoleka, hawajasoma lakini utaoleka tu kwa mtu wa mkokoteni.
Ibiro mana tedo ni ja mkokoteni. Ng'ama chunye tin ma kowacho ni size dichiel kok iwuok kanyo to osegoyi gi mkokoteni.
Ako na roho ndogo, akitamka jambo kidogo hivi, usipotoka hapa atakugusha na mkokoteni.
Duong' odog ne manya.
Utukufu kwa Mweza.
Yesu opaki.
Amina.
Amen.
Amina.
Tiende ni nitie kari to nitie kar Nyasaye.
Inamaanisha kuna sehemu pako na kuna sehemu pa Mungu.
Un mon matindo somuru Muma.
Kod wach.
Ukue ndani ya neno.
Wach odonj mapong' pachi.
Acha neno liingie lijaze wazo.
Aibiro chako paro kaka Nyasaye paro.
Utaanza kuwaza jinsi Mungu anavyowaza.
Tichako neno kaka Nyasaye neno.
Unaanza kuona jinsi Mungu anaona.
An kawuono, ka ng'ato owachona ni ang'wen riwi abich en 20 tayie.
Mimi leo mtu akiniambia kwamba ine unganisha, hata sitatengana naye.
Kata kok ayie to ok adhi kode. Nikech mano level mopare.
Manake ni kiwango cha mawazo lake.
Ang'o makelo argument?
Nini kinaleta mavutano?
Argument ni biro nikech level mapare gi mipare opogore.
Mavutano inakuja sababu ile kiwango na mawazo tofauti
Opogore.
Waduto wan gi wenge ariyo.
na yako.
Yes.
Nina maungu mawili.
To ok wanene the same opiyo.
Hatuoni tofauti pia.
Kamano.
In kichung' tiwacho ni rachar.
Kisimama na sema kishoto, mimi naona
An kachung' taneno korateng'.
Kamano.
kwamba wewe ni mweupe.
Luwore gi level ma ng'ato nitie.
Kulingana na hatua ulipo.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu mfalme.
Amen.
Duong' odog ne ja-Nazareth.
Hallelujah.
Nazareti.
Nitiere piche moko ma kichung' ka to en Raila.
Kuna picha zingine. Ukisimama hapa, yeye ni Raila.
To kichung' ka to
En winyo.
Ukisimama huku ni Obama.
en Obama. Usenenogi?
Mshaziona?
Kamano.
Usenenogi?
Yes.
Mshaziona?
Koro luwore gi kama ichung'ie.
Inalingana mahali umesimama.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Tukufu kwa mfalme.
Ng'ama ochung' e position mar Nyasaye to paro kaka Nyasaye paro.
Anasema katika kiwango cha Mungu. Yuwaza kama Mungu anawaza.
To wacho kaka Nyasaye wacho.
Atamka jinsi Mungu anatamka.
Amena.
Amina.
Biro nyalore.
Itawezekana.
Nyasaye biro gola e wach.
Bwana atatoka hili jambo.
Stage makale.
Hata kwa hiyo tunapitia.
Kiny ok anuyuda ka.
Na mtanipata hapa kesho.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Yeah, yeah. Amen.
Nyathine kethre nyathi.
Yes.
Mtoto ataharibika.
Teko.
Nyathine kethre nyathi ng'ane kethre.
Mtoto fulani haribike, haribike.
Mano loso neno.
Ewe watoto ushuhuda.
Mano mana neno.
Hilo ni ushuhuda.
Nyathino loso neno.
Huyo mtoto atengeneza ushuhuda.
Kamano.
Ling'uru aling'a ubiro neno.
Tulia, mtaona.
Wuouru awuoya utiek.
Ongeeni malize.
An gima ang'eyo.
Ninachokijua.
Nyathina.
Mtoto wangu.
Yes.
Amena.
Amen.
Ondiki.
Imeandikwa ya kwamba yaachwi.
Ok jwang'.
Yes.
Nyathi ng'ama
Nikech mae kaka baba wawuoyo kuom.
Manake jinsi babangu alienda juu yangu.
Ng'ama nyap owacho na tek.
Mnyonge asema yeye ako na nguvu.
Koro sama nyap mawinjo ka gik moko obudhano.
Wakati na udhaifu vitu vinanilemea.
Awinjo ka gisonga mana pacha.
Na isiyo na songamano mawazoni.
Biro na koni gi koni.
Na kuja huku na huku.
Akona tek.
Sema na nguvu.
Ana tek.
Nina nguvu. Kama
Yes.
An gi pesa.
nina hela.
Amen.
Amen.
Mano be kaka dak dada.
Ndivyo ninavyoishi na bibi wangu.
Ma wach matek manade.
Ni jambo gumu kiasi gani?
Mano wach mayot.
Ni rahisi.
Apudho sano.
Nang'oa sasa hivi.
Apudho sano.
Nang'oa sasa hivi.
Ok ogur na tek yo.
Haitaweka nguvu kwa nyumba.
Nikech gimiluongo biro.
Maana kile ambao umetaja litakuja.
Gimiwacho ipidho.
Kile ambao umesema umeshaanzisha.
Lewa en jandiko moloyo.
Ye ulimi ni ile kalamu.
En kalam. Gik miwacho ipidho.
Kile ambao unatamka unasema ufukara.
Iwacho ga dhier. Budha budha kiparo dhier.
Weka tu kingojea ufukara.
Omera, dhier biro.
Wenzangu, fukara yuaje?
Nyasaye dak kal pachi.
Mungu hawezi pita wazo lako.
Pachi en roadblock maduong'.
Sababu ni kizuizi kikubwa.
Emomiyo Nyasaye be dwaro mana nokwongo lok pachi.
Ndio maana nataka badilisha wazo lako.
Arane.
Basi tazama.
Ka Nyasaye ong'iyo Musa, to oneno jaloch.
Mungu akitazama Musa, aona mshindi.
To Musa kong'ire, to neno ratwal.
Musa akijiona, anaona kigumizi.
Ji ariyogi neno mopogore.
Wawili hawa ona tofauti.
Nikech giparo mopogore.
Wana wazo tofauti.
Amen.
Amina.
Musa kono rang ng'ato.
Musa sema tafuta mwingine.
To Nyasaye penje ni wiya owil.
Mungu anasema nimesahau.
Ok aneno jogo.
Siko na hawa.
In iwacho ni jadhier.
Yeah, yeah.
Unasema fukara.
Te polo.
Lakini mbinguni kuna nao
Nyasaye neno ka in min mbunge.
Ah.
mbunge.
Amena.
Amen.
Nyithindigo nitie mbunge.
Watoto wako hawa. Kuna mbunge ndani.
Yesu opaki.
Amen.
Chak paro kaka min mbunge.
Hey.
Mbunge. Nyasaye.
Nikech ondik ni ruodhi nowuok e iyi.
Imeandikwa wafalme watatoka tumboni mwako.
Ruodhi nowuok e iya.
Wafalme watatoka tumboni mwangu.
Ruodhi nowuok e iya.
Wafalme wangu tumboni mwangu.
To nyoro nya wachonu ni kata nyaka sama oyuo mol.
Niliwaambia hata wakati mliwasha
Gimong'eyo neno duguyo.
Any process.
anajua yeye ni kipepeo.
Nyaka sama oyuo mol.
Any process.
Hata wakati kuliwasha anatembea.
Gimong'eyo neno guyo.
Yes.
Anachokijua yeye ni kipepeo.
Obiro pepea.
Yeye atapepea.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro kata nyathi kale hali moro.
Hata mtoto apitia hali nyingine.
Ok en mineno no.
Sio yeye unaona.
En e stage moro kanyo.
Hapo katika hatua fulani hapo atakuja kupepea.
Atakuja pepea. Haleluya.
Haleluya.
Kamano. Kamano.
Onge pako mahali wendapra.
Kamano ratego.
Lobo.
Nyasaye.
It is a process.
Ni hatua.
Kama intie no.
Mali upo.
Nang'iso osiepna moro.
Niliambia rafiki yangu fulani
Kotimo university kendo.
akifanya chuo kikuu pale KU.
To koro tich onge.
Sasa hamna kazi.
Takone ni Nyasaye losi.
Kamwambia Mungu anakutengeneza.
Future mari duong'.
Usoni mwako ni kubwa.
Nyasaye dwa ni ing'e ni nitie koso tich, nitie koso pesa, nitie wuotho gi law achiel.
Mungu anataka uone. Kuna kukosa kazi na kuna kukosa hela na kuna kutembea na vazi moja.
Mano ok en permanent.
Hilo sio kudumu.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Amina.
Ma rieko ma pinyni rumo.
Hekima kidunia hiki liishe.
Ma ka ji neni tifuwo.
Watu wakikuona mjinga, tenda vitu vya kijinga.
Itimo gik moko mag fuwo. Kifuwo no ema ruoth odak.
Hiyo kijinga ndio Mungu anaishi.
Ara par ndalo mane ifuwo.
Kumbuka wakati ulikuwa mjinga, miaka ulikuwa unanyosha, Mungu alikuwa anatenda.
Gik moko mane isiemo te. Nyasaye ne timo. To nyaka nyo rieko duogi.
Tangu hekima lirudi, Mungu alikuwa na hekima.
Masani un uriek. Ang'o matimore?
Nini kinatendeka na ile hekima?
Gi riekono. Ang'o matimore?
Nini kinatendeka?
Ang'o matimore?
Nini kinatendeka?
Amen.
Amena.
Kata ng'ato som David.
Hata mtu asome David, asome kazi jinsi umesoma, wazo lake bado ikiwa kendo, atakuwa kama kendo naendeshe pikipiki, naendeshe pikipiki.
Mosom tich kaka isomo. To ka pache pod ni gendro. To obiro dok mana gendro moriemb piny. Oriemb piny. Nikech university tim gima wacho.
Maana chuo kikuu haifanyi kile umesema. Yes.
Nikech kaka ng'ato oparo
Maana jinsi mtu anavyowaza ndivyo linakuwa.
e kaka obet. Omera, kiwinjo wach mawacho to ngimani change.
Wenzangu, ukisikiza ile nasema, maisha yako itabadilika pole pole tu, pole pole, lakini kwa hakika kitabadilika.
Pole pole, slowly but surely. Ngimani change. Kendo awuoyo ga kodi kuom experience.
Nasema nale kwa kwenye jua
Mago gik masefundo ngimana gi thuon mondo otim.
vitu ambavyo shaitia kwa maisha yangu lazima itendeke.
Kachiew gokinyi, tachike.
Niamka asubuhi na iamuru.
Gima akwongo timo en chiko kuma pacha dhiye.
Kile naamuru ya kwanza ni kuagiza mali wazo wangu itaenda.
To kidwa ng'e wacho ni adier, pachi paro ga mana gik mahinyi, gik ma jachien Ok pachi oparo kaka ma Nyasaye oaye kodi.
Ukitaka kujua nasema ukweli. Wewe unaomba tu vitu ambavyo inakufinya. Wazo lake ijai kumbuka mali Mungu amekutoa.
Kibet e kom, micho kendi, koni manyala.
Ukiketi kitini
Unasema ei mweza.
Ndalo moko, nang'e ni wasigu tieka.
Nyakati zingine nilijua maadui nimaliza, ukaniinua kichwa.
Napo kiting'o wiya malo. Mesena ni kure? Gidhi e lowo duto.
Mariko wako wapi?
An isemuomo koda thimbe.
Wameisha wote. Ushapenda nami wapi?
Isekalo koda ngelni madongo.
Ushapita nami.
Ka wasigu ong'e ni wang'ni gilorona, to ginena mana kakalo loka.
Kama maadui wamejua amenifunga, wanaona nimevuka ng'ambo.
Gima ang'eyo Nyasacha, wan kodi to in koda.
Kile najua Mungu tuko nawe na uko nami, utapita nami hata ni ngumu.
Ibiro kalo koda makata tek. Duong' odog ne Ruodhwa.
Utukufu wa Bwana.
In iparo ga mana gima iongego.
Kila unawazia ni kila una,
Jachien pachi ok par ga gik ma in go.
kwa sababu waze kumbuki kila unayo.
Emomiyo idak kiywagori.
Ndio maana umeishi ukilia.
Amena.
Amina.
Amena.
Amen.
Paro dong' Misri.
Watu wamebaki Misri.
Koro ka gichopo kamoro matin, to nikia chiemo maonge.
Sasa wakifika sehemu nyingine ndogo na sijui chakula ndio iko, wakaanza kumbuka nyungu zile za kule Misri ambayo alikuwa anakula kwa gereza.
To gichako paro agulni mag masrik budho mane gichamo to gin e jela. Amen.
Amina.
Ochamo tene e jela.
Anakula gerezani.
Awacho ga nang'o Ana?
Nasemaje ana?
Awacho ga niya, ka in ga gi dhiang' ting'iga tweye.
Nasema kuwa ukiwa na ng'ombe umezoea kuifunga.
Amen.
Amina.
To kata samoro in thuolo, tiwacho na gony dheni, to koro kwaye.
Na hata saa zingine uko utasema nifungue sasa ikule, utaona ikikula na kana kwa nimefungwa.
Ibiro nene kokwayo ka gima otweye. Okwayo mana machiegni.
Anatembea tu karibu, anakula karibu, ashafunguliwa na ufungo iko kwa wazo lake.
Okwayo mana machiegni. Osegonye to twech ni pache. Amen.
Amina.
Twech ni pache.
Ufungo iko kwa wazo, ashaponywa na ugonjwa umebaki kwa wazo.
Osechange to tuo odong' e paro. Tuo odong' e paro.
Ugonjwa umebaki kwa wazo, ugonjwa umebaki kwa wazo.
Tuo odong' e paro. Kapok odar e paro, ok onyal dar.
Kabla toka wazo haezi ishi.
Yesu opaki.
Amina.
Opak Ruodhwa.
Asifiwe mfalme.
Omera.
Wale ndugu yangu.
Amena.
Amina.
Amena.
Amina.
Jomoko nyo dhi bedroom ariyo nikech ng'ato ni bedroom ariyo. Mano kopi.
Wengine walienda kwa bedroom mbili kwa sababu ya wengine.
Mano kopi matin kopi. Amen.
Amina.
Bedroom ariyo ikuongo idhiye ka.
Bedroom mbili unatangulia kwenda hapa.
Otiki idhiye ka.
Unatangulia kwenda hapa.
Nyombo ikuongo idhiye ka.
Kile unatangulia kwenda ndio ujenge hapa.
Ot ikuongo igero ka. Yesu opaki.
Amen.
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 Lowo ikuongo igero ing'iewo ka.
Unanunua ardhi hapa.
Plot ma Nairobi ikuongo igero ka.
Ploti Nairobi unajenga.
University ikuongo iloso ka.
Chuo kikuu unatengeneza.
Mine picha no ka nyathini timo irwako nu kono.
Unaona hiyo picha kama mtoto anavishwa taji, kama umekaa kitini.
Kubet e kom. Omera kinyalo nene inyalo make.
Ndugu yako unaweza muona, unaweza shika.
To gima ok ineno kimak.
Na kila uone huwezi shika.
Yesu opaki.
Amina.
Be isega neno pichano?
Je, ushaiona hiyo picha?
Amen.
Amina.
Wena pesa.
Achana pesa.
Pesa en gima tin.
Pesa ni kidogo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nyasaye biro biro kode gi nam.
Mungu atasukuma milima na bahari ili pesa ije.
Pesa obi. Gima duong' ni chopo e level mamalo.
Kikuu imefika kwa eneo lingine.
Amen.
Amina.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ka plot ni ka.
Kama ploti iko
Mondo
Nijenge nyumba, hata nijenge kanisa.
Kata gerie kanisa.
Kamano.
Pogna matin.
Nigawie kidogo.
Duong' odog ne Ruodhwa.
Utukufu kwa mfalme.
Kidhi two bedroom, pachi odong' e one bedroom.
Ukienda kwa nyumba ya kulala moja na umebaki one bedroom, amen,
Amen. Ibiro winje ka dwechi dhi giko.
utasikia kama inaenda kuisha.
Ichako bedo gi paro gachiedh nade gang'o to kaka ineni chandri no e kaka ibiro neno ka dhier tami.
Jinsi unafadhaika hivyo ndivyo utaona inakushinda.
Yesu opaki.
Amen.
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 To kiseparo yore yano, ibiro ka pesa tugre atuga koni go koni go koni
Na ukishawazia kwa hiyo kiwango,
Kamano.
kabiro.
unaona kama inatoka upila upande.
Awacho ga nang'o? Par gik madongo, par ang'o?
Nasemaje? Wazia makubwa.
Par gik madongo.
Wazia makubwa.
Yesu opaki.
Amina.
Amen.
Amen.
Nyasaye wuoyo gi Musa gi Joshua mondo oor ji 12 odhi piny cha.
Mungu ananena na Musa na Yoshua atume watu 12 waende ile nchi.
Amen.
Amina.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Gino en paro.
Hiyo ni wazo.
Caleb gi Joshua be odhi kodgi.
Caleb na Yoshua kaenda naye na watu wa 10, na hao watu wa 10 wakirejea wanasema kuwa ile nchi ni nchi mbaya, wale wako kule ni wakubwa wenye nguvu.
To gi ji 10 moko. To ji 10 gi koduogo wacho niya, piny cha piny marach. Joma ni kuro, joma dongo, joma roteke. Donge isewinjo jomoko modak amina nang'o nyuola e dala marach.
Mshasikia wengine, si mimi nimezaliwa kwa mabaya, napigana na pepo mabaya, anasifu mapepo kabla ya kumsifu Mungu.
Ane kendo jochiende maricho. Opako jachien kar pako Nyasache. Koro jachien dalau dilo Nyasaye.
Shetani wa kwenu anaweza shinda Mungu.
Kise recognize ni dalano rach, ang' nobed maber nang'o?
Ukishajua hilo boma ni mbaya, itakuwaje mzuri?
Kise recognize ni chuori rach, ang' nobed maber nang'o?
Ukishamuita yeye ni mbaya, atakuwaje mzuri?
Yesu opaki.
Amina.
To Musa kod ng'ane, Joshua kod Caleb wawacho ni piny cha en piny maber.
Na Yoshua na Caleb wanasema ile nchi ni nchi nzuri, Mungu kama furahi nasi tutachukua ile nchi.
Ka Nyasaye mor kodwa, wabiro kawo pinyno. Nyasaye manogolowa Jordan biro kawo pinyno.
Mungu aliyetutoa Yordani atachukua ile nchi.
Nyasaye manobaro Nam Makwar biro kawo pinyno.
Mungu aliyepasua bahari Shamu atachukua ile nchi.
Wadwa wadhiuru.
Tufungueni twende.
Jogi ne en kamoro achiel, to ne giparo mopogore.
Hao watu wako sehemu moja, walikuwa na njia tofauti.
Ng'ato ne paro duong' Nyasaye, to ng'ato paro duong'
Mwingine anakumbuka utukufu wa Mungu,
Nying Yesu ja Nazareth. Nying Yesu ja Nazareth. Nying Yesu. Pack and go. Pack, pack and go. In the name of Jesus. Kapok owuok e pachi, pok odhi. Kapok odar e pachi, pok odhi. Kapok owuok e pachi, pok odhi. Nyaka owuog e chuny.